Yeah.
So mi kabla nilale, mimi ni msee wa open link.
Na si ndio?
Nikiona pale Alicia Kanini, click on the link.
Ati dozi because
Nini usha reject from the president? Niambie tu one thing. Nikwambia hii aliniambia, make sure you ask him. Na wife wagana za ovyo. So lazima nikuulize. Alikuwa ananiuliza hiyo, how do you feel to do when you find yourself doing things that you used to mock when you are a comedian?
Mtu yoyote mwenye ako kwa slum akisikiza anaona wewe uko dunia. To be honest, uko dunia yako. So mbona hizi mapolisi mali mnamwaga mahali maganji hivi? Sasa hizi ni national government zile mnaongeaga sasa na hawa mavinara. Ukiona raia imekataa, kwani kuzitoa blunder iko wapi?
Na umesema kitu ya maana, priorities. Na priorities, tujiulize, hii gava ikicome to power, what were the priorities?
Priority number 1 hiyo.
Ukikumbuka, priorities hiyo ilikuwa cost of living. Hiyo ndio hata ilipeleka watu maandamano. Sahii cost of living iko wapi? If we were to be honest, tuchukue tu parameters zile za economy. Tuseme unga ilikuwa inakuja to 270, inaekelewa subsidies.
Yes.
Subsidies ni kaa kuchukua pesa unazieka kwa choo zinaenda. Subsidies za consumption. Juu ikishakulwa imeenda. Gava inakaa inasema priority yetu ni kuchange policy itoke subsidy ya consumption tuweke production. Tukapitisha hiyo, tukasema tuende tutafute fertilizer na inputs. Ilikuwa ni priority. On that one priority today, truth be told, tulikuwa food insufficient in 2022. Kulikuwa na njaa, leo hakuna njaa. In fact, hatu import mahindi, kumaanisha ile production inatokea ni sufficient kwa Kenya, meaning hiyo policy as a priority imedo job. Fiscal policy, tukiingia 22, bob ilikuwa at 160. Nakumbuka hiyo time boy wako unamuita Kasongo alisema ule ako na dola auze. Kila mtu akacheka, ambia huyu mtu stori zake, stori za jaba. Bob imetoka 160, sasa iko 125.
Yes.
Hiyo ina mean kila kitu kwa kila mtu, because in Kenya kila kitu si import, we are net importers. Kumaanisha kama ni fuel, kila kitu si uleta, up to and including ile equipment tunatumia kwa podcast. Bob ikishuka, ikipata panda pa value kwa dollar, it is for everyone. Hiyo ikakuwa ni priority. Fiscal policy ita stabilize bob. Kukakuwa shida ya cost of living ni inflation. Enda ukachore hii bottom up economic transformation agenda itaattendaje to inflation. Figures si za Kenya, si za treasury ya Kenya, zinatuambia inflation imetoka hiyo high ya 11%, sasa iko 3.6%, meaning we are at a place as good as at the best time we were na inflation wakati ya Kibaki. Hiyo ni priority, ni economic. Na hizo ndio vitu zilikanvasiwa kwa campaign, so that even as we are dwelling on everything else, because kujenga makeja ilikuwa mid-term, transition ya SHA ni conversation watu hawaja have, 'cause kuna mtu anajiuliza NHIF ilikuwa ina do job, unatupeleka SHA kufanya nini? NHIF vile ilikuwa iko structured, kama unakumbuka, ilikuwa ni insurance scheme ya employees wa gava in the 60s, na ilikuwa imefomatiwa hivyo, meaning everybody else, kama wewe si employee wa gava, you will be paying out of pocket or utaneed to have private insurance. But even worse, ulitaja kitu inaitwa corruption. Hiyo corruption ya politician tunaiona, na huo corrupt politician anafaa nyongwe. But do you know before SHA, NHIF, hiyo ndio imefanya hata tukaangusha mahosi zetu public. So unakutanga kama hapa kuna public hospital, annex yake inakuanga Doctors Plaza. Huu dokta analipwa hapa ndani, yeye atapitia hapa asubuhi apige raundi za ward, jioni aingie kwa clinic. Hii clinic ndio ilikuwa ina make claims kwa NHIF. Claims zingine unasikia unashangaa. Daktari anawakilisha ati in a day nimepiga 10 hip replacement surgeries. Hip replacement surgery ni surgery itakutake 10 years, 10 hours or more.
So ajalala.
Kuna msee ana make claim kwa hii NHIF. Wewe unataka kuniambia mahosi ma private hazijajengwa na hiyo NHIF?
Na mbona asibambwe basi kama hizo stories zinajulikana?
First of all, if it's systemic, lazima pia utibu hiyo kitu. Huo mtu ana claim, tayari alisha claim, kani mahosi alishajenga, sio story ishapita. Unajiuliza itafika wapi mahali mi mtu wa kawaida naweza ingia public hospital nitreatiwe to a level ile itakuwa. And worldwide, anywhere healthcare imewahi work, unaoneshwa model ni hiyo moja ya universal healthcare. So hiyo ni a very drastic reform ina to transition.
I think hiyo ya SHA.
Teething problems lazima zitakuwa, but mi nikiwa dago sahi, mi naifeel saa zile mabill zinaanza kulipwa na SHA, naifeel ile kitu ina lack.
Hiyo SHA.
Na ndio nataka kumalizia hiyo question ya Rapcha, ni ati gava iko nyuma sana. First, na tools zake za listening, na two, kucommunicate that mahali iko gava inaongea ikiwa kwa kona yake, mahali raia iko, raia isha maliza story kwa kona ingine. So if there was a priority, ingekuwa gava itawezaje kuongelesha mraia mahali yuko, kwa sababu sahii gava iwezi sema ati na kuita ukuje mahali niko, mahali huko mi nilishatoka huko kitambo.
Na public participation je, inafanywa?
In what way?
For example, kama kuna time nilikuwa na watch video ya Mwafa hapa akibonga hiyo story ya SHA. Mwafa alisema hiyo system ilikuwa 100 billion ama?
Yes. So the system itself will go for 104 billion for the data centers, eh?
Or data centers.
Ile itachukua 10 years. Nikakaa hapa chini na an engineer ule anawaka kwa data center hapa Kenya, sindio? Na hii data center au ina handle Amazon, ina handle Netflix, ina handle Facebook, sitaitaja for nini yake, but ni place nishaenda.
Data center gani hiyo? Okay.
Hata next week tunaenda hapo, ameinvite Iko Nini fans wabaki wamecheki hiyo place. Huyu msee alikuwa anatuambia with $100 million, if he was given $100 million, anaweza create the best data center that can handle SHA basically for the next 10 years bila kuinject a single shilling ndani yake. Hii ingine ina cost $800 million. This is how the president loses people. It's a very noble idea. So amenisikiza hapa nikiduiko nini wanasikiaga nikisema, hata kuna sonitaga a Ruto supporter, 'cause I always tell them SHA is a very noble idea. SHA ni idea mpaka nili mother yuko registered kwa SHA. What we don't like about SHA is the fact that it was inflated. If you don't inflate it, it's the best idea. So you see, so hizi ndio vitu gava wagena make mistake nazo. Just do something without benefiting personally. Let it be about the country. So tukianza nakaa hiyo data center, tukisikia ati, for the next 10 years this is going to cost 104 billion, and then immediately tuko na msee anawak kwa data center iko z, that's too much, this is supposed to cost 100 million and that's state of the art. This is a data center that can survive anywhere in the world, from New York to Silicon Valley to what, as long as data ya Kenya 55 million nini, hata population ikigrow ni this amount. And don't forget ani wasona dealigina like wasona stream Netflix. You know, can try and understand hizo files vile ni kubwa compared to medical files. Medical files are really small, hata kaa ni 55 million people, they are very small files.
Transactional. Yeah. Yeah.
So alikuwa anasema the best state of the art inafaa kuchukua 100 million. So you see what ends up happening. It's a very noble idea, but hii ndio kitu inaiharibu. Alafu sasa the same thing umesema, mi mwenyewe nilikuambia off the record, like nini, before tuanze kurekod, nikikwambia like, vile ulibonga juu ya cost of living kwenda chini, nanga nikikwambia like, hey, majuzi nimebuy units and I got more units than I normally get. Very good. But you see where yes,
Speaking to the cost of fuel, speaking to the cost of the shilling against the dollar.
where does the president lose support? The president loses support when, first of all, he's concerned about what people are saying online. Just log off. When you're concerned about what people are saying online, what happens? The next minute, wasona kidnapiwa. Wasona. So you can be doing the best things, but as long as we are not safe, we don't feel safe. Tukibonga, tuko like, hey, enyewe time ya Uhuru, tuko tunadedishwa time ya elections. That's why kuna so argue na mimi hapa nikiwaambia Uhuru alikuwa anadedisha wase. Wase waga like, ah, zi time ya Uhuru hakuna mtu alikufa. Watu walikuwa wanakufa. But haikuwa, yes, haikuwa Like wasee wanakidnapiwa kwa hao juu ya posts wase.
And the numbers were scary.
Of course kuna Bogonko. Bogonko, I think, is the last person ule disappeared from the face of the earth, yes. But Bogonko ndio mtu tunajua alidisappear juu ya online, no one else. During hii time mnafanya hizi vitu poa, but at what cost are they coming? You understand? So this is how you end up losing support.
Mi naiona
This is how you end up ukisema like umse amedu hizi vitu zote, 'cause mi naweza kuambia, of course sikufurahia dola kuanguka, 'cause dola ikiwa high ilikuwa mzuri, lakini anda umse nimecheki
It's becoming very hard to sell the government, yes.
Eh?
siku hizi I get more units, sindio? I get more units, so there is that. So I can see SHA nilimake sure mother yuko na mother ni mzee, so najuaga like mother yuko covered ikicome to that.
naitegemea, eh.
So I know those things, but there I'm like, am I still safe? Wasonidungia kuna time of nini video msana nidungia iko like, "Mwafuja, uko sure uko safe? Sure uko safe?" Niko zile za niko safe, like ile, yeah, but why? Because that's the environment the president has created. So mkikaa chini na yeye mnafaa kumwambia, you can do all these great things, but as long as people don't feel safe, as long as your CS can come out and say, kipiga tano, tano akikuja, kama uko na risasi ongeza ingine 10, as long as he can say that, haujalishi kile umefanyia wasee, no one will ever see what you've done. Kila mtu atakuwa like, "We maliza uende." Like, what is so important that you'd rather kill me than let me have a different opinion? You understand? So hizo vitu zote ulikuwa unasema hizi vitu na kusikiza niko like yes, au kibonga juu ya inflation, there's no way for me to test if inflation has gone down, but what I know is right now people can exchange ideas. Right now feedback is instant. So the minute that umse amesema hivi, it dares people. Kumbuka hata hizi protest zote, watu wengi husemaga the guy who made protests happen, si winyi mnataka kublame nani, Gachagua. The actual villain ni Devin D.
Ndi. Yeah.
When D call people wankers, nachikiza vitu za online, ati, "Ah, nyi you are digital wankers, politics is a contact sport."
Yeah.
Wasakaambia, "Sawa, tupatane next week Tuesday." Otherwise it wouldn't have happened. So this government has a way of provoking people and wanting to see how far they go, and that makes it worse and worse.
10 a.m.
Ile kitu Murkomen alisema last week did not make the situation better. In such a situation you de-escalate vitu mpaka unaambia makarao ni aje, wacha tuanze kutafuta mafala walikuwa napiga makarao chini ya maji, wacha tuwa grab grab chini ya maji.
Yes. Chini. Na effect yake imekuwa leo, you guy.
Alafu yes.
Wale wasi walichoma stenje. Wote ukiwasikia kwa TikTok wanasema tulikuwa tunangoja mfanye vile Murkomen alisema.
Yeah.
Hiyo tu peke yake. Mimi nimeona mavideo mob sana kwa TikTok. Raia ziko kwa ground, si raia ati raia zinachukua video zikiwa tu hapo mawego.
Yeah.
Unaona saa kitu kama hiyo inadea wasee vile mwafu nasema. Wanataka kuona kama ni ukweli watapigwa ridhe.
So nacheki, so shida yenyu ile mkikaa na president mnafaa kumwambia shida hii, yani shida, you as someone who's seeing what the president is trying to do, shida ni if this is coming at the cost of life and arrogance and all these daring people, it makes it worse. Sometimes it's just good and jifanyisheni tu mafala, muendelee kuwork, muendelee kuwork. 2027 ikifika time ya politics, ifanywe politics. Kitu kama protest ya last week, I think nilikuwa nimedo analysis na ikauliza watu, why were there very few deaths ile siku Raila alifanya the fake inauguration? And it's 'cause for once Uhuru aliamua wacha protest happen, hasa wataenda home. Wasa wakashindwa like, atem hakuna confrontation, wacha tuende home, macheki. But ingine, I think last week by saa ngapi, by saa 2 makarao tayari walikuwa tao. 16 people ended up losing their lives. These are all the things you look at where people are like, hii maendeleo, if it's coming at the price of blood. The last example naenda kukupatia this, tunaamka Friday tunapata headline kuna State House wanatengeza church, sindio? Alafu ni ya 1.2 billion. So watu wako like, alafu kuna mtu aliandika hapo chini like, oh, this is where the president wants to sacrifice blood, wants blood sacrifice for his god. Nacheki. So now you can be doing all the things, but if as long as people associate you with violence and death, hakuna kitu itasaidia. So SHA is a very good idea. Watu washanitukana nikisema. Nilikaa hapa na Mohamed, akwenda Mohamed Abdi, aliexplain in the simplest way.
Yeah, huyo ni CEO. Yeah, he was there.
It's a very noble idea. Ilikuwa inflated. A lot of people didn't know it was inflated. But sasa now when we come to the deaths and akina Murkomen kuongea, unafaa kuambia buda jo, we si politician sahizi, you are a CS. Talk like a CS. Time ya politics itakuja. Don't dare people. You can't kill all of them. Mi nilipatia an example nikianalyze hiyo Like on an individual video nilisema life si Spartacus. Sijui kwa shout Spartacus. Kuna pali Spartacus alisema, "What are we going to do? Kill them all."
Mm.
Hawezi tudedisha si wote.
Yeah.
So you have to negotiate with us. We might be very unreasonable. Anga vile ukisema things that took us to the kwa streets, 'cause mi sijui iya nawacha mi nijitetee, niko nimetoka hiyo time protest ili happen, niko nimetoka tu majuu, mnakumbuka?
Yeah.
Nimekaa mtu kidogo, in 5 days kila mtu yuko tao.
Mm.
Niko like, "Damn, what is happening?" Alafu najua time hautaki kukaa chini kusoma, so pia mi nilijoin tu kwa streets nikaenda. So a lot of stuff zilikuwa nasema haikuwa, haikuwa, haikuwa. I'll be honest and say I never went back to check if that was actually there. But you know what was there? I knew that people were crying for good governance. Na ikicome to good governance, we can't say that there was good governance. Tunaweza teta tuseme maybe the bills were not vile ziko, but by good governance we mean zero corruption and we mean every single shilling is accounted for, and that's something that we don't feel. Place kama Nairobi tunasikiaga tu huu gavana wa saa hizi, apart from kuunleash goons kwetu, tunasikia amenunua maapartments Dubai, sijui amenunua wapi. And hizo time yote kuna time kulikuwa na article kwa gazeti, yeye na Mbarire wanafaitia land ya 900 million. Tuko like, huu boy ametoa 900 million wapi? Uko na 900 million wewe mwenyewe?
I wish. I wish.
You get the picture. That's why we are like, nah, something is not adding up.
Yes. Yes.
1 plus 1 hapa inakuja to 900 million, which is not real.
Yeah. Mm. Mm.
Iza jo nimeweka a whole nimerant 'cause pia we mwenyewe umekuwa nini for long, so imebidi ni so I don't know
Where's your
Yes, yes.
which part tutaanza na which part alafu afterwards I think tutatoka kwa vitu heavy tubonge juu ya vitu light kidogo, but yes.
Lakini vitu heavy ni muhimu.
Yeah.
Yes.
Ni muhimu because saa ile hatuongei tunachapana.
Yes, yes.
So at least angalau tukuwe na conversation. And kuna ma take out pia juu pia mi ndasikiza nisikie
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
kitu kai unasema na mind yangu ita conceptualize hii gap iko wapi.
Mm.
Na one of the gap unaiidentify vizuri sana ni hiyo story Bible husema, "My people perish because of lack of knowledge." Na wase wakikaa silos, ikue hii ni gava side moja na wase ni wase hii side ingine, wase wako na information yao au hawana, wako na information yao au hawana, na ile kitu ita brew out of hiyo ni conflict.
Yeah.
But haitakuwa ina expectiwa ati mraia ndio ataamka aende atafute hiyo information kutoka kwa gava. Gava ita need na information kidogo tu uchange game. For example, finance bill ya 2024, truth be told, hatukuimanage vizuri.
Yeah.
In fact, hata kulikuwa na kiburi pale, hatukuimanage vizuri.
Mlikuwa iko nana.
Finance bill ya hii this year, even just effort tu ya mtu mmoja, Mbadi, uliona Salia alianza kuichora kitu ya first, aliendaga Bunge la Mwananchi, public engagement at your level.
Yeah.
But him himself pia yeye ali make sure ako kwa mastenje hizi mastations, anapeana stories za hii, what is in this finance bill, nini nini nini, could give two information to hapo. Hata tulidodge bullet, because then again finance bill ya 2025 ingekuwa place ya kucoalesce anger around,
Yeah. Yes.
so that by the time mtu anaenda street 2025, it was clear mi naenda kwa street because na agitate for good governance, na pia nasema hii bloodletting iishe, hizi vifo ziishe.
Yes.
So it was clear. So that way then you're able to see kama ile ya 2024 ujui kama ni finance bill ama ni governance ama ni Ruto must go ama ni zote zimeshikana na historical injustices and so on and so forth. So nilikuwa nasema even with recent examples, flow information ni one take out na take out kutoka hapa, that gava isi expect ati wa raia ndio itakuja itafute ile information wako nayo. Kama mko na information, gava iko na capability ya kuwa hizo spaces watu wako even better than anyone else. Hiyo information nitoke na ikue kwa raia. Secondly, ni definition ya ile tulikuwa naongea story ya gava. Gava ni nani? Tumesema ni si wote. Kasa imi KJ ni mraia tu wa Dago. Wase wa Dago wanasema we tunakuchukua kaa representative uende bunge as one of the arms of government. It doesn't mean sasa mi nimestop kuwa mraia.
Yeah.
Bado mi ni mraia. And in fact Value yangu is only as so far as mi bado niko in touch, ndio nimake representation, nikuwe mjumbe. So utakuta understanding ya mraia pia ya civic duties lazima iexplainiwe. Juu nikiwa pale Dago, juu pengine niko accessible ama unaweza nifikia, utakuta mi naletewa noma zote. Hakuna raia ndaambia sasa ulienda kwa ballot ulivote watu sita, na hawa watu sita wako na role zao tofauti. Mi kaa KJ, it's beholden upon me niende kwa huo mraia nimuoneshe function zangu zinaanzianga hapa, zinaishi hapa. Zikishaishi hapa, uko na MCA na yeye, MCA na gavana wako wako na hizi roles. Kishamaliza hapo, kuna vitu kwa development, vitu kadhaa, kuna policy inachorwa, kuna implementation inafanyika na hizo vitu zote. All this ni information inaweza to set free, because in the absence ya flow ya information, hizo echo chambers na ile anga inaweza brew ni anga itachoma nchi, and it would be so easy. Na place hautaki kufika ni mahali country inakuwa suicidal. Juu country ikiwa suicidal, that's a gone cause.
Yes.
Na ni experiment kitu kaa Kenya haiwezi afford, because Kenya haijaijua war. So hiyo experiment hata hatufai kuwa tunai attempt. Juu mi nikishuka na nchi leo, tuseme mi kaa KJ nikuwe mi niko suicidal, nimesema nimeshuka na nchi, the biggest loser sio mwafu. Hata nikiimagine yeye ka Rapcha ndio prezi, si yeye atakuwa biggest loser. In fact, hata anaweza kuwa beneficiary kwa hiyo story. Lakini ile place utaacha hiyo inchi kurecover, boss, na zile interests, kama sasa zile ma geopolitical interests ziko sahii, Kenya ikaanguka, ipee 50 70 years kwanza hata kufikiria vile itaamka. So ni whose responsibility is nationhood?
Yes.
Nationhood mi naona ni responsibility yetu si wote. So ndio nikasema hiyo element ya mwisho, to my mind, kitu nafaa kucultivate, na hapo ndio sasa huo poet anakam, huo podcaster, huo musician, huo writer,
'Cause vile umesema hivyo imenikumbusha kitu fulani tulikuwa tumebonga saa zingine. Kuna kitu ulisema that liberty ina require eternal vigilance. Yes, this is another thing tunaangalia tukiangalia the 13th parliament. Another thing that comes to mind is this is a parliament that has also shown us how dangerous it is to vote six piece. Siku hizi sufeel ni kama nyinyi kazi yenyu ni kurubber stamp anything the executive wants, you rubber stamp. And that brings a very dangerous situation because people start feeling like these MPs are not working for us, they are working for the president. So if yes, so kama saizi kuna bills zina proposiwa, kuna Passaris ana propose anti demonstration, sindio?
Which would be very dangerous.
Kuna Keitany ana propose kucontrol internet, which we should be making more free instead of controlling. Kuna nani tena? Kuna ule Ruku, I think ule saizi sasa ni cabinet secretary. Ye pia alikuwa ana propose your demonstrations. Hizi vitu zote, what happens is, yes, they are going to guard the president of today, but what if there is a dictator in the future? What if there's someone who's... So all these rules zilisetiwa to make sure that Kenya never gets another Moi, never gets another Jomo Kenyatta, sindio? So nyinyi kama parliament, the fact that if you ask the average Kenyan if the demonstration bill goes to parliament, is it going to pass? Watakwambia yes. If the internet thing goes to parliament, is it going to pass? Watasema yes. That's how much wame lose faith na nyinyi kuwa a legislative arm. You're not just supposed to kila kitu president anataka anapatiwa tick. So saizi unacheketa mi nikibonga na wasee mwambiaga like next time ukienda kuvote, avoid six piece as much as possible. We need a president who is not controlling executive, nini, the legislative arm, and we need the legislative arm not to be controlled the same way. Saizi wasee feel kama judiciary is a little bit better. Majuzi nimecheki nani, uboy anaitwa Alai amerelease video akikashif judiciary, and I was like, I know why, because judiciary walisema urudishe ile nyumba ya Runda, so of course umekasirika, nacheki. But unaunderstand vile tunaiangalia?
Yeah.
So lazima uangalie tunafikiriaga nyinyi mnafanyia Ruto kazi, amfanyie wananchi.
Ruto job. Yeah, na vile mwafu umesema, wacha nijazililie kidogo kwa hiyo point.
Yeah.
Juzi majority leader ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah alisemaje? Alisema ile bill mli reject. Ulisikia? Tuliipitisha tena chini ya Maji.
Akusema hivyo.
Alisemaje?
Alisema ile story tulikuwa tunasema hapa, ile conversation tulikuwa na have about finance bill.
Because
First of all, cooperate nchi inahitaji finance bill, si ndio?
Aha, yes.
Vile alisema inaweza tekiwa design ya ni kaa zile mlikataza tuliingiza.
Tuliingiza, yeah, hivyo ndo tulielewa sisi.
What happened after finance bill ilianguka? Finance bills waga imebeba mabills kadhaa, vitu mingi sana, vitu za matax procedures nini nini na hizo vitu zote. After ilikataliwa en masse, ilikuwa reject don't amend, si ndio? Ilikuwa na vitu mob sana ndani yake.
Yes.
Because country must run na inahitaji finance bill. Kila moja hizo vitu ilirudi kwa process kivyake, so that it is weighed on its merit bila hiyo hype.
Kivyake sasa.
Process complete ya bunge, hii ndio imedraftiwa, hiyo ndio green paper, imeenda relevant committee, imepigishwa public participation. Na in fact hiyo nini, by your time, by the public participation ilikuwa robust sana. Ndio kama mtu alikuwa na story anasema kuna mikate inaongezwa tax, anakuja anaonyeshwa hii tax, hii hakuna tax ya mkate hapa, it is okay, hiyo inapita. Kuna mse anasema ati Finance Bill 2024 inachukua land za Dago freehold, inazitransition zinakuwa leasehold, alafu inazitax.
Yes. Ndio hiyo.
Hiyo ilikuwa time ya kwenda kuambia mtu there is no way a land reform clause can be in a finance bill. Hakuna kitu kama hiyo ilikuwa kwa finance bill. So zile requisite laws zinahitajika zilipita by December, na zilipita na involvement ya kila mtu.
Hivyo ndio alikuwa anamaanisha.
In fact this time zikipita, if you remember, media walikuwa wanaitwa for every session ya finance committee. Ile tu tulikuwa nasema information, wase wakiamiwa na information, distrust inaisha, anger ina reduce.
Yes.
So maybe how he pronounced it ni kama kusema all alikuwa nasema is you could have thought there were some very injurious things ndani ya hii kitu, si tuliifungua muone hakuna. Hivyo ndio alisema.
Okay.
Na hapo hiyo story ya patriotism ina apply kwa hiyo comment una make Mwaf, because for God's sake lose all trust with KJ kama uta lose trust na KJ. For God's sake lose trust na ule mse amekalia hiyo kiti. But as a country man, tusi lose trust na institution. So pia mimi KJ niko na responsibility ya ku make sure si paint hiyo bunge in bad light.
Hivyo venye Mwafa amekuuliza mnadu hivyo kwa rubber stamp.
Hiyo sasa, lakini hiyo ni amesema ni opinion na ni generalization.
Kuna kitu
Yeah.
Huwezi enda because
Nini usha reject from the president? Niambie tu one thing president alisema pitisheni.
mob sana.
Even nini, angalia the first cabinet ya president, eh?
Mob sana.
Kulikuwa na mse iko na rape case, kulikuwa na mtu iko na murder case, kuna usiseme hiyo story ati hakuwa proven guilty. Mi saizi nikikam kwako ka KJ, alafu niko like niaje buda jo, nataka job jo. Leta certificate of tuko ni buda uko na rape case iko open jo. Utaniambia jo enda umalize hii kesi kabla ukuje. Unacheki? So the fact muli approve watu inatuonyeshaga tu hizo zinaitangwa nini hizo, hata vile alinominate watu wa IEBC, we just knew kila mtu atapita. So tunajuaga hizo zile za kazi yenyu ni kurubber stamp. So nyie hamuioni from the nini, lakini si tunaona mpaka naona hii 13th parliament, cause tukiwatchigi like kuna time once in a while muwatchigi parliament ya Brito, eh? Alafu you see how much they put that prime minister at task. Na ijalishagi ni which side, unapataga even watu wa labor wanapeleka ule nani mbio kabisa, because it's about the people, it's never about the individual.
Mbio sana
And to me that's what patriotism. Majuzi nimedu show juu ya patriotism, cause pia nani alikuwa ametu challenge, anaitwa Shalin. Alafu one of the lines niliput ni cheki, kuna mtu alikuwa nilikuwa nimesema according to me patriotism is repairing Kenyatta National Hospital before State House. Najua because Kenyatta National Hospital needs those repairs yesterday. State House needs them 10 years from now. It's a monument. State House, I need your budget za tuna repair State House. Wacha tu repair. Like kama mimi ningekuwa Ruto naanzisha ki wing tu. Wasoko like de buda jo, ile wing jo ilianzishagwa Ile wing ilianzishagwa na Ruto. Mpaka at some point wase watakuwa wakienda Kenyatta wapangi line, wako like, nini imechange? Yenyewe huyu msee tunamchukia, SHA ina work, hatupangi line, hatu nini, wase wanaweza rudi to your side. But tukisikia State House inarepairiwa na sasa nimepanga line Kenyatta, Kenyatta inanuka kifo. Alafu niangalie Sakaja pale amechange City Mortuary akaita Nairobi Funeral Home. Ile kitu inahitaji jina ichenjiwe, inahitaji ache kunuka. Ushaenda hiyo place kwa vile inanuka, ina uvundo ya kifo. So hizi ndio vitu tunaangalia. Nachiki hapo nimeangalia county na pia nikaangalia nini.
Because I was yes.
Alafu sasa hiyo tunaangalia mseka KJ, huyu ni msee alikuwa na make jokes juu ya hizi vitu. So yeye tuna expect ujue hizi vitu, so like what the normal average mwananchi takes seriously. No one cares about repairs the State House. They care about repairs za national institutions that we all use.
Because Before I answer that, kuna word imetumika hapa a lot of times, eh? Na nimefeel imetumika tu kuescape the discussion around it. Public participation. Like nikiangalia constituency yako, we have Mutuini, Gando, Riruta, Uthiru and Waithaka. The most popular support, Riruta with 65, 320, followed by Uthiru, 32,000.
Ruta.
So there's an issue of, is it a public seal changing hands na nini, and the first response ilikuwa there was public participation.
Nini changing hand?
The public seal.
There was an issue of public seal from the AG,
Yeah.
Oh, okay.
sijui ikaenda kwa public service, ndio?
Ilikuwa head of public service. Yes.
So the government, Isaac Mwaura alisema there was public participation. That just to dismiss the fact that nyinyi aliturudishia ngori, sisi ndio tulipitisha. So I'm asking, like your constituency kona roughly how many people? Population?
Registered voters sahi tuko around 101 21. Residents ina vary between hapo 350 thou kwenda 450 hapo.
Okay. So hizi vitu ukisikia like issues za finance bill, mi ni msee mwenye nikitoka hapa mi huenda mtaa. Let me use my constituency now. For you to make sure there's, you've enhanced communication, what is an MP supposed to do? Because hizi vitu za public participation, mi sikia tu, I've actually not had any form of notification ati kutakuwa na public participation area yako. Zile vitu essential sana sana unapatanga tu kwa TV zishafika bunge. Where public participation was to be done, you don't know. Juu hata mkiita hizi machief baraza zibonga tu issue za insecurity na watoto na watu wache kupitia njia hii na ni wapi kutawekwa street light na chang'aa, but zile vitu important unashindwa like how.
Kachanga.
Lakini usi generalize, siwezi ongea juu ya mtaa yenyu, lakini Dago ungeuliza Dago kasi ufanya public participation.
No, and that is why nimeuliza Mutuini, Gando, ni tuseme you as member of parliament for Dagoretti South, like tuseme now unataka, it's 2020, si next year kutakuwa na finance bill ingine, like utatumia avenues gani to make sure all these wards have actually wame voice, wame participate?
Wameparticipate, yeah. Kwa maoni policies za serikali.
Two things.
Yes.
Two things, two things. Kuna sessions mtaani tunaitaga husika Dago.
Husika.
Husika sana sana sio zido saa zile tunataka kutengeneza proposal zetu za NGCDF.
Yes.
Husika zetu za Dago tulichange saa zile mi nilicome to office.
Yeah.
Haikuwa general call ati kujeni tupige public participation. Ilikuwa ni kuset specific days, na hizi specific days ni kwa kila ward. So public participation ya NGCDF projects zetu si make a stop in every ward on a given day. Ile kitu ina happen sahii, realizing the things we are talking about here in a conversation, hizo unaona ni involving na si general invite tu. General invite itatokea, but kawe ni stakeholder, we make sure uko hapo, meaning kila shule iko na board of management, kila mtaa iko na leaders wao, wale ni au wanatumiwa kama avenue ya kuitana for this meeting. But now, because of even some of the things we are learning, even coming from last year, the last public participation tumedo Dago ni ya hii NGCDF, ilikuwa ina come up as an issue bungeni.
Yes.
One of the things that was decided is, one, kuna need ya public participation act ama bill, vile unasema priorities, kudefine public participation ni nini, because hata wewe inakuchanganya, Ian.
Yes.
What is public participation?
'Cause inaweza kuwa area fulani tunabonga na sijui ni public participation.
Sasa ndio public participation ikuwe inclusive, ikuwe engaging na ikuwe sio window dressing ama kipindi tu.
Yes.
Kaa sasa hii ya NGCDF tulidecide kaa we huwezi make physically kukam public participation ya hii design ya hii issue ya bill ya NGCDF, tuliavail digitally. Vile we unaweza make comment yako, unaweza kosa ku make hiyo event juu maybe ulikuwa job, time hazikuingiana, ama ulikuwa umetravel. Ile response tuliget, by the way, ilikuwaga very encouraging for Dago. Inakuambia raia iko willing kuparticipate, wanakosa tu opportunity. And in fact hiyo public participation ilikuwa so effective because hata mi mwenyewe nilipata feedback. Ile kitu mi nafikiria about NGCDF, niliget kusikia vitu kadhaa zimeafamiwa na mraia, na mraia pia alinipeleka a step forward. Tulicollect hiyo information yote, ikacollectiwa, and out of it, by the time naenda bungeni kuvote, tulikuwa na vote last week, hiyo nilikuwa na confidence juu niko na backup ya hivi, hii ndio raia imesema in the physical meeting kwa public participation, na hizi tens of thousands wale walirespond na mail. So public participation Kenya ina need vitu mbili. One, ita need hiyo law, juu hata ukienda siku hizi unaonanga hiyo matter ikienda High Court, High Court waga inasema mavitu zake tu kuhusu public participation, inasema hakuna parameter zimesetiwa.
Yes.
Iko wapi hiyo sheria? So maybe as a country tuna need pia tujipatie hiyo sheria kama priority. So right now bunge is working on a public participation bill. Ile ita define what is effective public participation. Juu ikihang tu ni kitu tu iko, itakuwa inakuchanganya hivyo, inakuchanganya, Ian. But beyond hiyo, na hiyo ndio place nilikuwa, hii technology juu iko kabla kam Rapcha, tulikuwa nasema Mkenya sahii amehit record globally, si ndio spend the most time online.
Yes.
We are averaging at 4 hours 13 minutes. Dunia average ni 2 hours 21 minutes. Kumaanisha Kenya connectivity iko na ni mob. So in the same breath, because hii gava si ndio ita roll out fiber, hii connectivity si ni gava ina roll out hizi maports, si ni hiyo hii finance bill tumepitisha juzi, tulikuwa na zero rate hizi mavitu zote za connection.
Yes.
Tuna zero rate vitu zozote zilikuwa za hizi vitu zote zinahusiana na media na IT, si tulikuwa na zero rate.
Gani za media gani? Kamera bado tunalipa tax bana. Unamaanisha nini?
Kwa hii finance bill tumepitisha, kulikuwa na vitu mbili mimi mwenyewe nilisimama nikafightia sana.
Eh. Eh.
Ilikuwa ni kuleta digital tax na ile design ilikuwa inaletwa, na secondly ilikuwa story ya privacy.
Yes.
KRA ilikuwa ina propose ingiange kwa records zangu personal,
Privacy ya?
Yeah, ijue kana nimelipa ushuru.
inajulikana kwa huko, na story ya zero rating ya vitu za technology, na ikakuwa vitu za technology hizi zina come up na emerging media, ikuwe ni digital ama ikuwe ni even hii drive ya going green, whether they are electric bikes, electric motorcycles na electric vehicles, zero ratiwe.
Yes. Yes. Yes.
Na iko kwa hii finance bill 2025.
Mta zero rate electric cars? Hamwezi.
Manufacture
Oh, tukimanufacture hapa.
na assembly yake ina zero ratiwa, and it's for good.
Hey, that would be really good.
Nimekwambia juzi nimetoka Norway.
That would be good. Yes.
Norway man, au walienda green na walienda green,
Kwa si ndio wanaongoza na hizo EV.
Yeah, electric.
hiyo green efforts.
Yes.
Na huo msee anaongoza na hiyo green effort amekalia mafuta. Ile nilikuwa nasema governance, amekalia mafuta.
Yes.
Hii mafuta yake hata aliamua hii mafuta hatakuwa anaitumia kwa budget. Can you imagine, out of mafuta yao yote na gas yao yote, every year the only amount wao hutoa kwa mafuta I think ni 3%. Hiyo ingine yote wao save kwa mafunds na mainvestment. Kumaanisha kaa tunaongea about patriotism, hiyo ni country imechunga watoi na watoi wa watoi wa watoi.
Fund yao ya fuel nasikia sahii iko matrilion sijui ngapi, ati wangegawa, country iko na population ya around 5 million, ati wakigawa, nilikuwa naambiwa ati kila msee huko angegawiwa watoshane wote kwa hiyo fund ya ngata, kila mtu angepata $350,000 investment.
Yes. Yes.
So challenge inakuja sahii ni si ndio generation tuko, whether uko leadership ama uko leadership, hizo decisions tuna make kaa hii generation tunazimake for posterity ama za kumaliza Kenya as we knew it?
Yes.
Because hiyo sasa ndio engagement patriotic, kujiuliza hizi vitu tume headline kama priority, tutamalizana nazo saa ngapi ndio tuanze kuthink about Kenya ya 2100, ya 2100?
Yes.
Research inatuambia by in 75 years, 2100, the biggest 12 cities in the world zitakuwa Africa na Nairobi itakuwa moja hizo cities.
Yes.
The patriotic conversation we'll be having: what is the place for the Kenyan in that new Nairobi? Because Nairobi inaweza grow, but ikuwe tunajengea UN Nairobi.
Yes.
Si unasikia na UN wanasema wanataka kuja mtaa nini nini nini.
Wanataka kurelocate ya.
Yeah, na kuna watu wanajam cost of living itapanda, not for their favor.
Hey, kuna wase wanasema maybe hiyo
Yes.
Wanataka kuleta runda yao yote hapa.
ita happen. Hey.
Iko Nini. So kwa US unatry kutuma do Kenya, tumia LemFi. LemFi number one kupatiaga the best exchange rates. Alafu on your first $100 ile unatuma, unabaki umepata $20 cashback. Alafu ukitumia the referral code IKONINI, si wenyewe pia tunapata $20. So unaend up umesupport Iko Nini ndio tukuwe na better lighting. Cheki jo, saizi si unaona, unaweza niona. The last time nilido ya LemFi ulikuwa unaniona hivi. Was I this clear? And this is because of the other people who supported vile walitumia ile promo code IKONINI ya LemFi. So baki umechangamka, ingia LemFi. Alafu saizi pia kitu poa, si lazima ubaki umeload wallet yako, unaweza baki umeshikanisha debit card yako na LemFi. So kituma do ni instant, ikienda kule inaenda. Alafu kama kawaida pia kuna zero transfer fees, $20 cashback, una support Iko Nini. Alafu pia vile musemaga jo, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.
Sasa question kama hizi tutamalizana saa ngapi na hizi tu vitu tunaona zikiwa priority haraka haraka ndio tuanze kudeal na the real issues? Because country has real issues and the biggest thing that a generation can bequeath the next ni one, hope, na secondly, investment.
Yes. Yes.
So si ndio tutakuwa ile generation iliua hope ya Kenya na tukakula mpaka unajua kuna na ule mtoi uuzaga shamba ya buda aende akanunue matatu.
Ya Buddha. Yes.
Kenya as we know it, si tutakuwa ndio generation imeherald a new Kenya ama si ndio tumemaliza Kenya as a generation? Na hiyo itakuwa ni engagement ya hiyo tunasema engagement patriotic, itakuwa ni engagement ya kujiuliza mi na play role gani? Jukaa hizo story umeniambia, kuna vitu nimeona hapo kweli ni fact, kuna kitu nimeona ni opinion, kuna kitu pia nimeona ni generalization. Unajua generalization kwa logic hiyo ni fallacy. Generalization ni kumaanisha
Gani generalization zataka kujua, cause mi naona tu nyi mnakuwaga tu kwa ya Ruto. Ruto Square. Yeah.
Na by the way, hivyo ndio wananchi wanajua.
Yeah.
Na that's why hata wananchi wengi.
Naweza taka tu nipatia point moja ile, 'cause ile kitu nikwambia ni it's at what point have you ever mshaikataa kitu ya Ruto?
Generalization ukam hivi, generalization ukam nyinyi wase.
Kwambia hii.
Well, I know mi kaa KJ siko part ya hiyo nyinyi wase. In this sense, generalization ni hivi, ni kusema kila kitu kambunge nyiupitisha.
Nikwambie kwa nini tunakurusha kwa hii noma. Yes.
Well, I know in a day kama tuta prosecute bills 17, maybe moja ama mbili itakula hewa. Na out of hizo 17 kuna zile zimeanguka,
Yo, lakini I think tukisema kila kitu tunamaanisha vitu zile zimekuwa needed by the executive, not hizi za kina maybe Keitani.
including the executive huanguka sana.
Hizi za kina Keitani maybe tunaweza kata. By the executive I mean the president himself, not even
Enda ucheki even just in the life of this parliament, president amerudisha bills ngapi bunge ziriduiwe?
Na iripoti wangu
Na mlikuwa nyinyi mlikuwa mmeapprove, yeye akakataa.
kuna hiyo ya assent ama ameleta bill imeanguka.
Kama gani?
Sasa anti money laundering ilianguka. Zile mabill zilikuwa za Kenya KQ zilikuwa zinaanguka.
Hizo money laundering unajua inasaidia corrupt politicians, of course. That one helps corrupt politicians.
If you see vile imeremodeliwa sahi, in fact hata mjumbe anafaa kuwa worried. Ukitumia fact, enda tu utafute hizi bills waga available kwa site ya bunge. Icritique tu, uniandikia message, uniambie hiyo bill iko aje ama iko vipi. Hiyo ya anti, ilikuwa inaitwa Anti Money Laundering Act. Because umeketi hapo bunge, unajua pengine common belief ni ati ita benefit wale wase wako leadership.
Yeah.
But in the same breath, wewe uko hiyo bunge, unajua ile risk una stand juu ya vitu kama terrorism. Hiyo time hata wewe mwenyewe uko na conscience yako, utasema nikiwe hii kitu afadhali nikule hit, nilipitisha bill kaa hii, but later on saa zile ndakuwa naambia ma grandchildren iko time nilikuwa bunge,
What was on it?
iko na vitu mob, iko na vitu mob.
Like one, what was the contentious?
Karibu kila kitu hapo ni contentious juu it has to do with kwa corruption design ya ni maproxy wa gani mi naweza eka, tuseme kwenda kutafuta business na mi ni interested party, tuseme kama nikiwa minister ama nikiwa MP. So ikiwa niko conflicted, si hapo ndakuwa naangalia interest yangu mi personally.
Ile conflict of interest bill.
But if I see it is larger than myself personally, na make sure kama hiyo bill ya anti money laundering ni mzuri to my conscience, mi ndaipitisha. Na sio mara ya first imekam. Ile bunge tulikuwa ilikuwa imeletwa tena na executive, ilipata noma zake huko. Vitu zingine, even I personally,
Yes.
mi nilikuwa nimeelectiwa na Jubilee in the last parliament. Kulikuja, ilikuwa ni trade agreement ilikam na ilikuwa clear express ini direction imetoka huko juu. Nilistand up msee mmoja in my own motion, suo motu, na vile niliprosecute hiyo matter, hata speaker aliona juu mi nilileta kama constitutional issue, ikakuwa lazima iatendiwe promptly.
Yes.
Na by the way, hiyo trade agreement ilistopishwa until ilienda ikadu ile kitu ina need kudu. So itakuwa generalization kusema ati everything that is presented umse ni kuprocess.
Okay.
Na I doesn't water down your point.
So I think yes. Okay, I think the counterpoint ile kitu natupruvia ni like mtu yote atawatch hii podcast will ata go past their emotions because wasa wamejam na wewe.
Yes, it doesn't water down your point.
I hope unajua watu wamejam na wewe. So wasa wata go past their emotions. One thing that they're going to see is a very brilliant KJ, and the next question they're going to ask themselves is, why is this guy also saying some of the sorry to say, dumbest shit ever? Acheki. So kuna swali hukujibu vile wife nikwambia hii aliniambia, "Make sure you ask him," na wife wagana za ovyo. So lazima nikuulize. Alikuwa niuliza hiyo, how do you feel to do when you find yourself doing things that you used to mock when you are a comedian? Wo feel aje juu kama hiyo moment ya ulibonga juu ya nini, ulibonga juu ya Photoshop, and alafu the next moment ilikuwa majuzi ile time tushasahau KJ jo, matime anakuaga na za ovyo, ukato ile yako ya BBC wanaenda ku cause instability in the country. We are like, z tunajua hizi vitu zili happen, this is not going to affect the price of sugar in Mumias. We know this happened, we know cops killed people. You ulikuwa unasema ulikuwa umesema hata to ban BBC from Kenya ama tufanye. There's something you said about BBC, let me see.
Maf, again, context. Let me explain it to you. Uipate.
But it was still the comedians used to joke.
Wacha nikwambie. And we talked about narrowing perspectives na attention span na context. My submission hiyo siku on BBC ilikuwa two truths can exist at the same time about the same thing. Na hizo truths nilisema bunge, nilisema two truths can exist at the same time about the same thing. Nikasema truth number one, that the events of June 25th last year were needless, They were tragic, they were too vicious, too bloody, and needlessly so.
Yes.
That it was a tragedy. And that's a truth. The second truth I said was that as we speak today, BBC has aired a documentary, but we shall not hold our breath waiting for BBC to air the atrocities that they have occasioned on our people for decades. Nikapeana example ya Batuk. Nikasema British Army training units in Kenya have killed, maimed, and raped our people for decades.
Yes.
But we shall not hold our breath to wait for them to give us an expose about it. The question I was asking is, because nilichapwa nikaambiwa ati KJ amesema BBC is a British media.
Yes.
So nikauliza, it's called British Broadcasting Corporation. Itakuwa nini ingine? The truth is, the events of June 25th were tragic.
Yes.
That is a truth. It is also true that the British Army training units in Kenya are committing equally bad atrocities and for decades.
Yes.
And those are two truths that can exist together.
Okay.
But if you don't take it in context, utachukua part KJ amesema BBC is a British media. Hiyo kitu hata kabla niketi down imekatwa, inapiga ziara. Haina context, but decisions will be made on that
'Cause ulikuwa umesema BBC is a mouthpiece of the British people, si ndio?
which is true.
Alafu ukawa fault that they may be pushing an agenda. Which agenda would BBC push? Because another thing we have to look at is BBC Africa, the employees are actually Kenyan. Najua hivyo. There is the big structure huko juu ile iko BBC London, but hii BBC ya hapa Kenya, it's just Kenyans. It's akina, it's just Kenyans. Akina huu anaitwa Wafula ama nani, huyu mse ali majuzi maguns wakiwaka na makarao.
Yeah, huyu Wafula mwenye alichukua video tao juzi.
Ulicheki maguns wakiwaka na makarao?
Alichukua hiyo video OTC, St. Peter's Clivers up.
Unacheki? So kuna hiyo, najua wewe si governor, so sikuwe na tension.
But also naongelesha wasee wako kwa media.
Najua wewe si governor. Yeah.
Yes.
Na mnajua place ya media literacy.
Yes.
Kwa media studies kuna kitu inaitwa agenda setting na pia kuna kitu inaitwa framing. Agenda setting ni kumaanisha out of all the issues zile zina happen, media inaweza choose one agenda na irun nayo. And agenda setting is a reality, not only for BBC, for media houses. Wao upiga agenda setting. Ndio kwa maana leo ukiwatch news na ni news za Kenya, utajiuliza kwani hakuna kitu mzuri happen Kenya?
Yeah.
Well, me and you know that leo kuna mtu amefanya kitu, an act of kindness and so on and so forth. But the bigger chunk of the news has to be something sensational, shocking or tragic, because that drives eyeballs. Agenda setting.
Yes.
Framing ni kuchukua issue kubwa unaichorea ka frame. Ati hiyo issue, it doesn't matter all these other peripheral issues, umezoom in ka issue. And any matter unaweza iframe. Na by framing it, utaireduce in meaning, utaikosesha context. When I said what I said about the media, your media house, I was meaning exactly that.
Yes.
That no, for starters, if I was BBC and serving an interest, my first interest would be to my, and the point I made was, kama umesoma hapo vizuri, nilisema BBC, unlike any other media house, is funded directly from the taxpayer of the British.
Yes.
So who is BBC beholden to first?
The British taxpayer. Hapo sijanini.
So ndio nikamake your example, nikasema, as much as Nanyuki has been a crime scene for decades, we shall not hold our breath tukingoja BBC tuoneshe hivyo.
Zataka sana kutembea Dago, because the last time nilienda Dago ni kitambo, but nakumbuka hizo maeria kina Waithaka, ile center bado iko, ile center ya disabled.
Center iko, although nini, Feed the Children ilifungwa, tunafikiria vile tutairepurpose.
Yeah. Okay.
So race yetu ni kudevelop na pace ile populations zina develop. Because Dago, yani every day, yani tuko pace ya kukeep up. Niliwaambia tuna catch up.
Hii ni constituency ilikuja too late into the city.
Yeah.
Infrastructure ya sewage sahii ndio tuna deal nayo, infrastructure ya mabarabara. Tulikuwa mamochadha mochadha.
Sasa magana Ian tunataka kutembea tembea pahali na nini. Siku moja tu invite jo tutembea naye tukaeka media
Ah, fiti.
Yeah.
nini yako, cause mi najua kuna places nishaenda huko kama mtoi, so najua nini, cause kulikuwa na relative alikuwa disabled, so tulikuwa tunaendaga kumcheki hapo center, iko inaitwa center, si ndio? Alafu najua kina Rothemeto, najua Gashui, najua hiyo njia, najua kina Gashui, najua Waithaka, najua ni Modhama,
Rodhimeto, Gashui, Ndonyo ukiteremka hapo chini. Ndonyo ukiteremka hapo chini. Oh,
Muthama.
Ndonyo, najua Ndonyo place ya nyama najua.
Muthama. Si ndio?
So najua hizi places, and I think the last time I saw them it's like over 30 years ago.
Muthama iko karibu na Waithaka.
On your way.
On your way to Waithaka.
Hizi place niliziona I think 30 years ago, so niko sure kumechange. I always tell myself that. So maybe siku moja tuambie jo kama unaenda na media jo.
Leta du hata ndawa invite juu pia ni fiti mkamwone ile kitu inaendelea. Sahii tunajenga Center of Excellence, Digital Innovation Hub.
Yeah, okay. Oh, okay.
Hiyo hub itakuwa ni ya hizo ma digital literacy training na magig za mavijana waweze ku connect kwa hii gig economy. Gig economy ni kitu kubwa sana ina come up. Sahii places kama Singapore wana lead vibaya sana, India, na ni kitu si wa Kenya tukiingia, by the way tunaweza icolonize. Ile brilliance tuko nayo. Toi wanamaliza chuo, wale wanamaliza kole, majuja boys hao.
Yeah.
Hiyo jeshi ikiingia kwa gig economy, utaona hata economy yenyewe imekubali because watashake up economy juu ya zile earnings wanapata.
Yes.
So tuna set up hiyo center, lakini hiyo center yetu ni different. Itakuwa pia na place ya kitu naita nini, e-waste disposal.
Oh.
Juu unajua hizi mavitu tuko nazo na zinaharibikaga kila
Yeah, najua, yeah.
Yes.
siku, makomp kuharibika kila siku. Hizi vitu end up kwa trash yetu. Hiyo trash inanyeshewa, hiyo maji huwaga inaingia kwa soil. Hiyo ndio maji si upata kwa river. Unajua sahii Nairobi hata borehole unaambiwa boss, hiyo borehole maji yake
Yeah, tusaidie.
Ni brown siku hizi.
epukana nayo sana unless itreatiwe, because
Oh, inaweza kuwa ni masewage, mamavi, manini ama.
the two big ones ni ile particulate contamination, ile uchafu ya kawaida, but more importantly lead.
Oh, damn.
Juu kuna mkora atajenga flat kile ana dispose effluents directly to Kirichwa ndogo ama Kirichwa kubwa, hizi mariver zetu. Kuna mtu hapa ako industrial area, industry yake inamwaga effluents kwa river. Hiyo maji ndio inakuja inakuwa maji mbaya kwa hizi ma well zetu tukizidig Nairobi. So hata Nairobi saizi ma borehole unaambiwa bana, kama haijatreatiwa we epukana tu na hiyo maji.
Oh, okay.
So hizi mavitu unajua waga zimebeba ma rare earths, zimebeba ma lead na nini, vile tunazitupa inakuwa concern even bigger. So unaona tu makansa zina rise, unashindwa hiyo kansa ilikupataje? Kumbe wewe ulinunua tu mzoga.
Kenya wanafikiri ni uchawi. Huu ni uchawi, aliorogwa.
Si ndio? Si ndio hiyo? So hiyo center yetu itakuwa na e-waste collection center to manage e-waste, but more importantly for you guys, tutakuwa na studio. Tunataka tukuwe na studio yetu ya Dago, itakuwa ya content creation na marecording za audio visual kwa hiyo center. So saa zile itaivana, iko nini?
Yeah.
Iko nini?
Yeah, tunaweza kuja tushoot ka podcast
Ah,
Si ndio?
hapo.
yes.
Yeah, hiyo
Si ndio?
Haina noma, haina noma, na huko ndio mali dunia inaenda, so
inauguration. But
Lazima to think in
But my nini,
Yes, I think
that direction.
you're a young politician kulingana na average age ya bunge.
tukinini.
And I'm sure whatever laws inapitishwa na your seniors na nini, they'll catch up with you, whether you'll be kwa parliament ama bado you still not be. But KJ, you're that one person mwenye you still be influential hata kama you're not even in the house ama whatever you be. So whatever, like ile line politics itatake, if you side with the bad nini, you'll be on the wrong side of history.
Yeah, yeah,
Yeah, yes.
It will just
So
definitely.
because you're young politically. So me, I have hope in you.
yes, because hiyo ndio kitu I think tunatry. Yeah.
I have hope in you, and it's hata kukama hapa yenyewe kuna maswali yenyewe tulikuwa nakuuliza, naona umebreathe nare ni vile
Because
anatry kucontain.
Yeah.
yeah.
So yeah, I yes.
But hii conversation lazima ihaviwe.
Conversation lazima yaviwe.
And to your point, inanipea pia opportunity because the last interaction na KJ pengine ulikuwa nayo ilikuwa 3-second video.
Yes.
Yes.
Na hiyo ndio personality unajua ya KJ, ama ka screenshot, saa zingine even fake news.
Yeah.
Yeah.
But ukipata hiyo opportunity, even In the core business ile nimepewa, na get opportunity kusema laws zile nimekuwa part of making. Sale niliingia, tuli revise our copyright laws.
Yeah, kusema hizo.
Sahii tuna work kusukuma intellectual property policy, because hata tukido copyright, unajua policy inafaa mbele. Kenya ina intellectual property policy. Nimekuwa part ya kumake Kenya Privacy and the Kenya Privacy and Data Protection Law. Sahii ukiketi hapa, one of your biggest concerns should be about your data sovereignty.
Yeah,
Okay.
So uliona mafala wakilanda hapa na Worldcoin.
privacy. Yes.
Msee anakuja ana scan biometrics za msee Africa, anakudunga kitu haiko atika 7K, na hiyo data ametoka.
7K. Yeah.
Na unajua biometric hauwezi badilisha. Ameenda na data. Hiyo law ndio ini to protect. That's why sale nilirudi bunge, the first inquiry nilido ilikuwa hiyo ya Worldcoin, na tuliwa find at fault.
Yeah.
Na tulitumia ile law tulimake, Kenya Privacy and Data Protection Bill, the Kenya Computer and Cybercrime Law. Hiyo nimehusika kuimake. Zile motion napeleka bunge, like the one ilipitishwa juzi, and hiyo ilipitishwa across the floor, across the divide. Yani hata ikuwa na party divide, kumaanisha hiyo motion ili speak to kitu to the heart of Kenya.
So, yeah.
Yeah.
Hiyo motion ilikuwa inasema tuko mtakaa Nairobi, mnatuambia tu reforest, si hatunanga mashamba.
Yes.
Nikasema Kenya ina build per annum 600 kilometers of road every year. Tukachukua hizi ma roadside na ma road reserve zikuwe ndio shamba tunapanda ma trees. Tunafanya vitu mbili. One, tuta reforest, but secondly, most importantly, place ka Dago itarudi ile Dago mi nilijua. Dago sa hiyo silikuwa the larger Dago. Ukitoka Waiyaki Way kana grow up kukuja kona, ka utatumia James Gichuru. It used to be a boulevard. Majacaranda tree side, majacaranda tree side. Ikifika ile time ya bloom ilikuwa ga purple, yani beautiful, unajua?
Purple, yeah.
Yeah.
Hiyo ni kitu hai cost kitu. Mtaani tunaweza ido.
Yes.
Yani kuna majeshi zinaitwa kina Kazi Mtaani na nini. Hiyo ni change, inaweza change country kabisa. Na I need an extra investment. Si wenyewe alone tuko enough kudo kitu kaa hiyo. Hizi ma motion nilikuwa napitisha za matraders na hizo ma VAT zilikuwa zina na vile walikuwa na wanachajiwa nini yao, wana need kureport ma nini zao. So hiyo opportunity na get, Ian, pia mi na value, because then I'm able to even talk about wase wanaonanga vile unasikia Mwafa akisema ukigeneralize nyi wote mtakuwa manguruwe and pigs if it is generalized.
Yes.
But kila mtu ako na responsibility yake. Juu KJ alielectiwa peke yake adu job Dago. I am answerable to the people of Dagoretti.
So as for, can you assure the people of Dagoretti that hii story ya kuweka mita ya internet ikikuja, if it's debated on the floor, hautaikubali? And apart from that, history ya monitoring usage, because monitoring usage and data protection, they go against each other. Because your monitoring, it would require providers to implement systems to monitor and convert usage data into readable invoices. Unajua hizi ni stories za data protection. Because mwambia gase, mi ni msee anaingiaga Pornhub once in a while. Najua it's a secular country.
Utaki kupimiwa
Sitaki kupimiwa Pornhub yangu. Alafu time siingii Pornhub na do content. Na nikido content wasa wanajuaga hii ni 4K.
Yeah.
4K ni a lot of data, unajua, which that I need to push up. So sitaki mtu, yes, sitaki mtu akuwe hapo ananipimia mpaka nianze kufikiria ama instead of 4K si nikuwe nikienda 720p.
quality.
Kwa sasa, because the worldwide practice imekuwa unlimited internet. Why do we want to go back? So hizo vitu unaweza tu assure you'd never vote.
I'll do one up better.
Yes.
I'll do one up better. Ile time hiyo story itakuja for public participation, ndakuhave wewe ukuje uiseme wewe mwenyewe, uiplace in the right place.
So looking forward.
I'll do one better. Na of course efforts sahi si efforts za kupimia, ni za kufungua.
Yeah.
Inaweza kuwa mi watch Iko Nini, pengine siendagi kuwatch ngwati, lakini hatuwezi kupimia ngwati ati juu ati tuna
Yes. Yeah. Hiyo ni kuwakumbusha tu ni it's a secular country.
Yes.
Yeah.
Hatujasema ati ngwati ngwati, tumesema it represent.
But apart from that, yes.
Sema ngwati ngwati because no.
Amesema quality, amesema quality
Yeah.
Unajua sasa nyinyi, mimi ngwati, wacha nijitetee.
resolution.
Mimi na ngwati naona because nyinyi ni watu mmeoa.
Yeah.
So mimi kabla nilale Mimi ni msee wa open link.
Na si ndio?
Nikiona pale Alicia Kanini, click on the link.
Ati dozi yote iko Telegram, ati ifuate Telegram.
Sasa mnataka mnipeleke mbele ya Wakenya mseme in fact this guy has been watching porn for the
Yes. But to imagine kuirudisha to the, hata gava itaki kujishoot in the foot.
Misusing internet.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Tujikumbushe, by the way, hata ile progress tumemake on internet is admirable.
Yeah.
Yes.
Ukiangalia even against our neighbors, even in the few short months that this government has been in place, ile kitu ya first ili happen, ilibidi do itoke Communications Authority, Universal Service Fund, ikuje ifund connectivity ya fiber, kuongeza fiber ifike mahali sasa unaiona ati tunaweza beba 5G vile tuna want, especially in the main towns, na connectivity yoyote ina happen.
Yeah.
Kuna do inatoka ya kutengeneza hizi digital innovation hubs, zitakuwa zinategemea hiyo pipeline tu bado ya internet. So of course gava iko in the business ya kujishoot in the foot. So on this one ni commitment, ni kujibomb in the foot.
Because this will be hii hata sikujishoot, itakuwa kujibomb in the foot. Yeah.
So the conversation, iwe ni ya ngwati ama ni ya podcast, ni ati ikuwe available,
Kujiamputate. Yeah.
Yes.
ikuwe na naweza watch at the resolution I want.
Yeah.
Mi ni msee upendaga ku time ile naweza get, mi try kuwa creative juu you keep brain ikirun.
Yes.
So na need niweze kuwa naweza scan artwork yangu at the highest resolution possible. Ka doodle tu, hata hakuna kitu ya maana ati nimeweka, si ki masterpiece, ni doodling tu. Mi upenda kucreate kani ma edit ma nini na nini. Sahii unajua kila kitu iko kwa cloud, so na need kuwa naweza kuaccess hiyo file yangu hata kama ni gigabyte 2, na need kuiaccess quickly kutoka kwa cloud, ni edit either kwa iPad yangu ama phone.
Yeah.
Ukienda hapo utakuta mpaka ni studio mzima na edit hapo, la tena nirudishe kwa cloud. So hiyo
Hata interview yako ni 4K.
club uko nayo. Hata hapa ni 4K, ndaonekana na 4K, eh?
Yeah.
Yeah.
Hatuwezi rudisha tena Kenya kwa ile era ya video ya kabambe
Yeah.
Yeah.
mamchele mchele pia. So
I think afu ya ukibongana na watu, I think the only thing tuna need kuchange kikam to internet, musemaga ni kama ile where one company learns from the competition, yes. Safaricom tasema ikikam to home, mwaga na Safaricom. That's what I do. I use Safaricom home fiber because they give the best speeds, yes, and the most reliable. But ikikuja kwa simu, mutumiaga Airtel, and the reason mutumia Airtel, muambiaga waseni Airtel nikisahau kutop up credit yangu haipoteagi. They give you a grace period, yeah, na nakutumia text, "Tafadhali top up ndio usipoteze hizi zingine umeaccumulate." Safaricom jo uga one minute umelose kila kitu.
Kila kitu.
Sasa kitu kama hiyo, mkifight kitu kama hiyo, you are helping people. Si kama ti Airtel wanini wanakuonige, wanakwambia, "Hey, buda jo, usipo nini hizi vitu zita expire, usipo nini zita expire," mpaka we mwenyewe uko like, "Hey, wacha ni unache." So yeah.
Hiyo iko, by the way, before me hiyo story ya juu tunauliza mbona bundles expire.
Yeah.
Juu bundle ni kama utility.
Yeah.
So imekuja kwa committee yetu na tuna deal nayo. Challenge ile iko again, vile tulisema hii ni power ingine mob sana.
Yeah.
So pia si tunafaa tujiulize inakuwaje kaa tuko na hiyo use kubwa hivyo ya internet, zile platform tunategemea bado si zetu. Juu Kenya wasee wanachora code. Kani kuchora code, tunaweza chora code. Ati hakuna reason tunategemea platform si zetu. Ile lesson tumelearn na Worldcoin, mtu anaweza kuja hata aseti mavitu huku, ujui utamtoa wapi, ana ofisi huku, lakini unakuta hiyo platform ndio imebeba data yetu sisi wote.
Yeah.
Huo msee anadu nini na data ya Ian, ya Rapcha, hii data yetu yote? So as we are even using hii internet, situjiulize mbona hakuna ka Facebook ka Kenya, hakuna kitu inatustop ka tunatumia nini hivyo, mbona tunategemea even the most basic ya ma apps kuchat tu. Ka hii country ndio ilichora vile unaweza tuma do kupitia kwa simu.
Yeah.
Si tuanze kuangalia how much time tunaweza eka kwa platform zetu kaa wa Kenya ikwe, because utalipwa kulingana na zile solutions unatoa. The more solution unatoa, the more unalipwa. Kiwa wewe ni Elon Musk, umeicrack kwa wasee juu ya EV, hiyo solution ni kubwa, utalipwa more. Na hiyo ndio future ya work. So we ukiwa kijana, Unaweza ona tu hizi mashida zote tunaona, uzione kama place ya kukudepress, lakini pia unaweza iona kama opportunity, juu ukipeana solution kwa hiyo kitu, ujue pia uta make it juu ya hiyo story.
Yeah. Yeah, unatengeneza do. Yeah.
Na ni simple sahii, hata au need kuwa coder sahii. Ukiwa tu umeelewa prompt engineering vizuri, utatengeneza app na prompt tu.
Yes, kali sana.
Useme tu issue yangu ni hii, mi naona solution yangu ni hii, nataka nikuwe na app iko hivi na interface iko hivi.
Yes.
Ukiprompt engineer vizuri, uirushe huko kwa market, depending na vile ina access, unaweza kuwa wewe ndio next WhatsApp, wewe ndio next Facebook.
Yes, yeah.
Juu hizi vitu tunategemea sahii tuko Facebook kasi wote. Nakumbuka in 50 years wale watu wote wako Facebook sahii hawatakuwa, so hizo zitakuwa malegacy account. Nani atakuwa ameweka hizi malegacy account za watu wetu?
Yeah.
Hiyo ni kaa kuwa ni kama kuwa na grave ya watu wako na iko mahali hata we unajua. So hata tukiangalia mbele tujiulize, hiyo connectivity inaletwa na nitakuwa mob na itakuwa na quality fiti, ni nini tunaweza make ambayo ni homegrown yetu, ikuwe ni solution yetu na tuoni revolution.
Yeah. Kuna kitu moja umetaja hapo, sikuwa na plan kuuliza hii swali, but ikikam to EV na stori za assembly, of course the leading country in EV ni China. So mna plan kukubali wakuja at least wa have assembly plants hapa? That's number one. Alafu number two, hata wakihave assembly plants hapa, will the cars be affordable? Because unajua kitu moja within a Kenya ni gari 8 years old waga the price of a brand new car. Acheki? So that's why mse mpaka ukaga chini naonaga mse amebuy gari ya 8 years old pesa mob, niko zile za, so jizi mavitu subongaga juu ati, "Ah, hiyo range yako ni pesa ngapi?" 15 million. 15 million uko majuu, hiyo ni range mpya. Yani hata kwanza hata unaweza pata ni custom, ni unaelewa? So hizi ma EV plan ni nini, ama ni tax tu?
Kuna opportunity, mi naiona tu hapo, naiona hapo hiyo opportunity naiona for Kenya. Kwa hii finance bill ya 2024 tume zero rate assembly yote ya electronic bikes, electronic motorcycles na assembly ya magari. So that should be reflecting on the cost ya gari. Shida ya Kenya ni complex kidogo kwa transport, especially kwa ndai.
Yeah, najua.
Because when you think about it, hata hatuwezi afford kuwa na zile magari zote tuna need. Ukiangalia Nairobi, problem ya Nairobi ni public transport. Ukiingia kwa jam sahi, juu sahi kuna jam, utakuta gari ukizihesabu, ile gari imebeba watu wengi sana ni wawili.
Yeah.
Ni kagari kamoja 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 kamoja, magari kaso mbili, alafu unaona basi moja imebeba watu 50. Ingekuwa Nairobi ni matram zinapiga ziara na municipal public transport.
Yeah. Zile ma BRT.
Ni kumaanisha katram kamoja kakibeba wasee 200 kametoa 200 cars kwa rodi.
Yeah.
So unaona hata hizo matax regime saa zingine zo uongelesha the fact that hata tukaget hizo magari tutakuja kuleta tena noma ingine zaidi tukiziget at that affordability.
Oh, okay.
So hiyo balance inakuwa kubwa kwa economy. Utabalance aje affordability na ile capacity unaweza carry?
But hizi kina tram si nini, Thika Road walikuwa wametengeneza BRT, kulikuwa kunafaa kuwa na lane. Kwani si enforciwe? Unaunderstand? Kuna zile enforcement utasikia sana kuambia sawa, tunataka affordable housing, lakini ukitupatia tu lane ya basi na hii lane ikuwe ni strictly government owned buses, si ma 3, si nini si nini, 'cause for discipline. So jamaa 3 zinakuwaga na ujinga, itakuwa ikiwa half empty itaenda istop ifanye nini, but zile za gava sojua zinaendaga tu. So mkianza kunini vitu kama hizo without worrying about votes, eh? 'Cause I think kuna kitu moja tulikuwa tumebonga juu yake, vile revolution every time kitu ina change na mitigate resistance. One of the funniest things nishailearn ni ati in London before magari zikuje walikuwa na collect at 150 million tons of manure from London. So usisahau kuna wase walikuwa na make do na hiyo horse shit.
Horse shit.
Right now they don't. So we should not worry about ati we are going to kill the matatu industry, we are going to, no, no, no. Tunafaa kuangalia efficiency. What are we going to do? Yes, watu wata complain kidogo, but with time people will see why we need a BRT, why we need
And you could even engineer it, and that would be my idea.
Yeah.
You engineer it ile design ati ikiwa ni public transport unaleta, tuseme sasa umeleta the return of Kenya Bus Services, na iko hiyo ndio public transport na ina offer solution, na hiyo solution ni good for the city.
Yes.
Kuna vile unaweza organize kama mi ni stakeholder ndani ya matatu, ni kuwe shareholder kwa hii kampuni.
Yeah.
I work better to an extent ati ile kitu italala kwa mfuko yangu ni even more kaa ningekuwa na handle matatu yangu na zile ma incumbent shida zote za repair na service na nini.
Yes, yeah.
Issue ni utaiprioritize aje, because hiyo sasa inafaa kuwa ina prioritiziwa at our level in the city. Nairobi si ndio tunafaa kuwa tunasema gava ina do zile ma highways, sisi kama the city of Nairobi tunadu nini na hii transport yetu?
Sisi wacha tudinayo.
Sasa hii opportunities ni mob. Opportunity ya PPP ziko, wasee wako willing sana kuinvest. Kuna opportunity kubwa sana na technology, because saa zingine unaweza kuta hata tuna mismanage vitu kaa traffic kama garbage juu hatujadu technology. Naweza like kuinvite mkamtani, ilikuwa leo asubuhi waga tunai superintend kama committee yetu, mtaa inaitwa Konza City.
Yeah.
Konza City wasee hata hawana idea nini na happen huko. Sahii Konza City ukienda,
Kuna mpaka sheria, si ndio? Pale uwezi, kuna speed, kuna nini.
oh, bro, Konza City ni story ingine.
Ukiingia hapo ni city jo. Ni city, kuna mafine jo, hakuna.
Iko wapi? Because ukisema idea we don't even know.
Iko
Kana huko Rumuruti ukiendelea.
Niliwatch nani?
Konza City iko katikati ya Makueni County, Machakos County na Kajiado County.
The Kenyan historian.
So ukifika hii turn off ya Macha, uendelee tu kidogo, utafika mtaa inaitwa Konza. City mpya imeanza hapo, starting from scratch.
Yeah.
It was a Vision 2030 project.
Ila ni Bitange ama nani? Alikuwa anaitwa nani?
Au ndio walikuwa initial ideators.
Yes.
Yeah.
So ile kitu inaitwa horizontal infrastructure sahii imeisha. Hiyo ni kumaanisha streetscape zimefanyika. But what I was speaking to ni innovation ya smart city.
Yes.
Ile mtaa maji tu, maji ina operate ki smart city. Kila valve iko connected kwa ma sensors zile zinaweza onekana kwa dashboard, iko kwa control room.
Oh, okay.
Street lights ziko hivyo. More importantly, unafaa uone tu refuse disposal, takataka vile inamanajiwa hiyo Konza City, unaweza kuwa shocked. First inaseparatiwa at source. Mi nikiwa nimemaliza na trash yangu, paper itaenda place fulani, plastics ziende place fulani, vitu organic ziende place gani, na zote zinapitia kwa ma tunnel, ma vent, hata huwezi ziona kwa surface. Konza City hakuna mawaya zinahang huko, hakuna.
Oiza kuhangodha.
So point na make ni ati Kenya inaweza, opportunity iko. So si kawa sewanai, tuna addressaje issue ya garbage? Tuna addressaje issue kasa hii garbage ya mtaani?
Yes.
Wewe unajua Rapcha, tuko na noma ijuani, barabara inajengwa, before you know it hii takataka yote iko kwa rodi.
Yes. Kuna noma moja mbaya.
Hiyo road mmeinvest juu ni raia ameinvest, ni do ya raia.
Yeah. Yeah.
Gitanga Road hutengenezwa every waking day juu imekuwa ni dumping site ya takataka. Kina Rapcha wakichoka na takataka yao wanataka kuja kuidump Dago South.
Lakini hizo.
Hapo hivyo endo ambio madha hapo hivyo sokoni. Hakuna barabara sahi.
Na tukimwambia pia tuambie MCA na tuambie governor juu garbage collection iko kwa county na
Yeah. Yeah. But population pia.
Iko Nini. Kama uko US, UK, Canada ama Europe, niko na some good news for you. Na the good news ni nini? The good news ni LemFi. LemFi kupatiaga the best exchange rates. Na apart from that, LemFi kupatiaga an opportunity to send like huge amounts of money. Unaweza umesend 1 million shillings in one day, that's around $8,000, $16,000 in one week, ama $32,000 in one month. That's 4 million shillings. Unaweza maybe unafanya construction, unataka kuitufanya haraka haraka and efficiently, unabaki umetumia LemFi na ni instant transfer. And apart from that, on your first transaction ya $100 unapata $20 cashback. Alafu kama umetumia promo code ya Iko Nini, si wenyewe tunabaki tumepata $20. Unacheki, unaenda hapo umetusupport kama Iko Nini, ndio tuendelee kupatia good quality. Cheki vile saizi unazaniona very clearly, si ndio? Uzabaki umenicheki na ni courtesy of LemFi. Alafu saa hizi kuna vile LemFi iko on Apple Pay na pia iko on Google Pay. Yes, hiyo ni kitu moja imenibamba. Alafu saa hizi pia unabaki umetransfer directly from your debit card bila ku load wallet yako. So sijui unangoja nini jo, unangoja nini? Baki umetumia LemFi jo. Because LemFi pia kitu ingine ni kwa unataka kulipa bills hapa Kenya, unataka kulipa through paybill ama till number, pia unabaki umetumia LemFi.
Like, what can't LemFi do? Yeah? Nini jua LemFi haiwezi fanya? Alafu kitu ya mwisho kabisa, there is a unique feature. Na hii unique feature ni unzabaki umesend money to Kenya, ama pia unzabaki umesend money from Kenya. So nangoja nini jo? LemFi, international payments for everyone. Iko Nini, wacha turudi kwa show.
Watu ni wengi zaidi.
Na population management ina need urban planning. Unajua si tukigrow up tulijua kulikuwa na master plan ya Nairobi ya 1940 sijui ngapi. Kidogo kidogo kulitokeaga kimea fulani, kama unakumbukaga, alikuwa anaitwa Mayor Magic, Steve Magic Mwangi.
I think nakunga mtu kama huyo.
Akatoaga kitu alikuwa anaitaga the Nairobi we want. After hiyo hatujasikia story mingi za ma master plan. Kidero ali attempt lakini hakwenda full throttle. So I would imagine leadership kaa sasa si wale tuko wasee wa Nairobi, tunafaa kuwa tunajiuliza priority ni gani.
Yeah.
It is obvious traffic ina rank way up there. Juu traffic ikiwa vile iko, Nairobi haipeani productivity yake. Hizo ni hours zinawestiwa kwa traffic. Garbage ni priority pia. Hizo vitu zilikuwa yani zilikuwa ma no brainer. Mimi nikigrow ya kona kulikuwa kunaletwa mapipa kila mwaka na municipal, if you remember, zile mapipa zilikuwa zinaandikwa 1979,
Yes. NCC, yeah.
Yeah.
19 hivyo. So ni priorities as you said.
Okay. We, alafu nini saa zingine bonga na boy wako jo, mwambie badala ya goons afikiria juu watu wa collect garbage jo.
Ah, bonga na huyo jamaa manze.
Jo, boy wako alichoma.
Ah. Anachoma. Yoga anachoma mpaka saa hii. Anachoma mpaka saa hii.
Yeah. Yeah, 'cause ideas kama hizi ndio sutakaga.
Anachoma kuchoma.
Like tulika chini na I think vile nimesema ikikam to tulikaa chini na Irungu Nyakera and I was there like this person understands the same thing naona na wewe, this person understands.
Yeah.
Sasa kile mushindagwa ni kwa nini hata hizi parties, why aren't people like nyinyi mnafaa kupushiwa juu? Cause mna understand even whatever is happening in Konza can happen in Nairobi. Konza is not a special nini. So with Nairobi we can start with CBD, si ndio? Tuamue CBD peke yake, tunaweza angalia pale maji inatoka, nini inatoka, yeah. Alafu tuanze kuexpand pole pole. But kile naonaga tu ni Nairobi ni chafu, 'cause those are job opportunities. Unacheki vile umebonga juu ya refuse and what, these are job opportunities. But we don't look at that. Tukifikiria juu ya job tunafikiria tu juu ya construction, hatufikiriage pia waste management and waste what vile majuu.
Pia hiyo construction haina urban planning.
Yeah. Yeah, watu
Hujajiuliza ni nini hiyo inajengwa wapi.
Yes.
inajengwa tu.
So unaamka asubuhi moja unakuta hii ni keja ya kuishi, imefuatana na nursery, imefuatana na mocha, imefuatana na maternity.
Alafu hakuna place ya watoi kucheza.
Hakuna zoning na hakuna places za kucheza, ma green spaces.
Yeah. So the next Olunga atatoka wapi? The next Wanyama, the next Mariga.
Ndio kitu inatusumbua sana sana sana.
'Cause unpopular opinions.
Especially mtaa zetu, unajua mtaa zetu depend na talent.
Yes. Siku hizi nai in fact hata imeaffect Harambee Stars because maplayer wengi wa Harambee walikuwa wanatoka tu hapa Nairobi.
Sana.
Yeah. Saizi hakuna place ya kucheza.
Sababu huko maocha ocha si unajua development pia iko.
Hata ile talent tuna develop juu kasa dago utakuta vijana wanajituma. Ukicross road tu kutoka hapo kwa kwenyu wingi hapo BP Riruta International.
Mi ni mtu wa futa muendaga hizo maeria. Riruta Seti,
So utakuta kina nani watu wangu hapo, mtu kaa Kadiri Mainstream Academy. Yeye anachukua watoi grassroots football. Ako na academy fiti sana. Hiyo academy ukiangalia ikiproduce Adrine Kibet hatutaweza kumretain juu hatuna viwanja.
Yeah.
So kidogo Adrine tumemlea Dago, the next thing unamuona ni ka superstar, lakini awakilishi mtaa yake. Imebidi aende Mamuchadha huko kule kuna maviwanja ndio akacheze.
Yes.
Unajua kitu kama ball growia kwa city.
Yeah.
City ndio kila kitu.
So pia hiyo ni challenge even for us. Ile tunaweza ku open up hizi ma green spaces, hizi mauwanjo. God willing, kwa hii season tutaona growth ya mauwanjo kadhaa, especially mtaani and even gava. Sisi kwetu across the road hapo tuna Talanta Stadium. Tuko excited.
Na hiyo ona vile kana come through.
Hatujaona stadium toka 1987. 1987 ndio tuliona Moi International.
Tunangoja iishe alafu tu comment.
Wacha hive.
Talanta iko Dago.
Ah, tunangoja iishe alafu tu comment.
Talanta ni ya, tuseme tu ni kwetu juu between us na Talanta ni barabara. Between Talanta na Kibra ni forest.
Yeah.
Lakini inasemekana iko Kibra.
Unaona saa hiyo mtaa.
Okay.
Tunangoja iishe. Unajua Kenya tumeona ma project zikaa 30 years.
Lakini pia tusikue skeptical sana.
But hiyo inaka hizo ma aerial shots zake zinakaa poa sana.
Ah, no, you guy.
Like even
Hata Kasa imerudi, hata Kasa sahi si ile Kasa ilikuwa.
Kasa ilifanya renovation.
Ilipigwa renovation na iliivana. Hiyo of course ni mbio ya kushikana na CHAN na AFCON. Hatukuwa mahali pazuri. Niko excited na candidature ya na nini na leadership ya Hussein na hope ata deliver. Juu Hussein naye tena ni msee wa mtaa sana. Kasi Dago tunamuona in a big way. Tuna hope hizo ideas alikuwa nazo ndani ya story kama Super 8. Nataka kuziona sasa kwa development ya soka ya Nai.
Okay.
Ya Nai mtaani na pia ya national.
Yeah, but kile tunaweza sema ni shukran na itabidi urudi jo. Unajua hapa pia sutaka kujua vile msee ali grow up, niko nataka kujua vile uli grow up, comedy nini. So tujaongea hivyo leo, tumebonga serious kabisa, but which was necessary.
Tarudio.
Itabidi tutafute tena jo. But buda jo, at least unafanya kazi poa, at least vile umebonga juu ya Dago ku have the most schools. Tutakuja kutembea, ukipata tu chance hiyo mna launch hiyo nini utuambie tukuje, si ndio? Tuoneone Dago.
Ah, mi naweza taka kutembea tembea.
Mi nataka kuona how much Dago imechange.
Hiyo innovative hub.
Yes.
Hata Konza.
'Cause Dago na
Na Konza pia. Konza ndawapiga
Because it's under your
Konza.
invite
committee, yeah.
Yes.
and ndawadunga invite. Kuna malinks kadhaa ndakusendia after hii conversation ufollow through, ndio isikuwe tu ni KJ anasema, ikuwe facts ziko.
Yeah. Yes.
And ni kusema man, it's hii kitu mnadu inaweza kaa ni podcast tu ama inakaa tu. Man, first of all ni maheavy hitter wako kwa hii kitu.
Yeah.
But secondly, influence ile mko nayo man ni influence kubwa sana, that if you're doing what is right by God, right by the nation and right by yourself, hii yenyewe ni agent ya change.
Yes.
Na Iko Nini ni podcast kubwa. Please keep it up, wase.
Yeah. Asante, asante, asante jo.
Usiintimidatiwe na situation.
Yeah, that's what tunasema jo, msianze kutupimia
Eh?
Wewe unajua vile nilifika hapa?
internet jo. Z.
Eh.
Specifically nilitaka kuwa Iko Nini. Na for good reason.
Eko nani. Wazi.
Iko nini nafaa kwa iko.
Iko Nini.
Iko nini?
Yeah.
Eh.
Iko Nini.
So imekuwa ni episode 485.
Well done, man. Well done.
Yes.
Well done, well done, well done. Nashukuru.
Hiyo kwanza ni nini? Kuna ingine su shoot si watatu inaitwa kwa weekend update.
Yeah. Hata
Hata leo hatutaweza kuishoot cause
nilikuwa nimemuuliza mental health yake, alikuwa ready kushare.
yeah.
Nilikuwa nimesema mtu wa mental health anakuja.
Unajua hii raya lazima niitumie shout out. Kwa wale wasi wote walirun hiyo election yenye alikuwa na run, ya maboy wote walipigwa na wakatoka.
07.
Wewe tu ndio uliba.
Yes.
Remnant.
Juu Mathare tulikuwa na man Madhai, big up Madhai. Madhai alionwa Woikai wo. Pia mwenye alimuona sitamtaja. Ni those wanaitwaje akina Mwenje, you know those guys.
Waina wengi.
You know those hao mabuda wa Islando.
Mabigi.
Akina Mwenje, the Goon Empire guys.
Big mabigi wa hiyo time.
Yeah.
So the fact that uliendelea, hiyo pia inaonyesha pia maboys, siasa ya Nairobi ukiingia weka ukijua kuna
Rapcha, nashukuru man.
Especially if you want to change.
Na
yes, kama
Yes.
consistency.
unataka kuchange, because hawa maboy wengine wote walidedi. Mugabe Weres unajua alijitoa.
Na pia ile reason inakuitisha uingie kwa leadership.
Yeah. Yeah.
Juu kasi uliona hiyo journey yetu.
Yeah.
Ilikuwa tu ni continuation ya kitu tulikuwa na do. Nikigrow up hata sikuwa nadhani naweza ingia elective politics. Zile vitu nilikuwa nimeona kwa politics, nilikuwa naona tu ni blunder.
Ilikuwa ni blunder. But so hiyo shout out sababu huku give up.
Yeah, huku give up.
Na nashukuru.
Yeah.
Maboy wengi walionwa wo wakati kama vile Mwafa amesema yeye angeonwa wo automatically.
I mean gelenga. Yeah, ati hiyo injury unajua leo ndo nimeicheki
Na
Because that
jo. Nimecheki mkono yako nikasema jo zi.
hizo injury ni zile visible. Kwa hiyo miaka 10 tulikuwa nje, juu tulikuwa tumekondimiwa for 10 years.
Yes.
Kuna vitu mob sana pia una receive mablow zingine. Mablow zingine ni progression ya career, economically unacripoliwa.
Yeah. Yeah.
Kuse.
Juu systems za zingine huwaga zina fight ideas fulani.
Yeah.
Na hizo ideas hufightiwa so violently, unaweza kuta hata ukipata hiyo opportunity, unaweza mekiwa poster boy ya kuchapagwa tu, yani we ni fala, upresentiwe kaa fala, because pengine kuna agenda fulani inafaa imutiwe.
yeah.
So ni muhimu sana pia Kenya wajikumbushe ile system tuko. Hii system tulidecide tuliita democracy.
Yeah.
Democracy waga interesting. Democracy waga ina float the finest to the top. The finest in any community.
Yes.
So ka hiyo community ni ya mahypocrite, your finest hypocrite will float to the top.
Yes.
Kanyi ni wezi, juu tunasemaga leadership, leadership, but raw material hiyo leadership ni community tu.
So utakuta ni Martha Karua alituambia hivyo, alituambia kitambo man, ndo tukakula moto na yeye. Alikuja akasema every community, every society, every representative unit gets the leaders they deserve. Hiyo ni kumaanisha yani kaa hiyo change mi naidai, wacha ianze hapa.
Yeah.
Mi nikisha change, huo msee change, huo msee change, si wote tuna change. Before you know it, a better crop is floating to the top.
Hii 10 years ulikuwa nje isa joi, umefanya hii swali nikafikiria. Hii 10 years ulikuwa nje ndio mlienda mkiwa kina Abel Mutua ama? Hii time ulikuwa sasa nje ya game.
What happened, if you remember before niingia elections, nilikuwa nimeingia line ya media, communication, advertising.
Transcend.
Sasa tulikuwa naingia media ilikuwa early 2000s. Hiyo time ukikumbuka, hakukuwa ma creative director wa Kenya.
Yeah.
In fact, hiyo ilikuwaga the industry of excesses. Ma creative director walikuwa wanatoka majuu, South Africa, Brito, Australia, New Zealand. Nikiingia nikasema, God willing, in 10 years si tuta make the first creative directors.
Yes.
And as fate would have it, by the time nilikuwa natoka kwenda elections, nilikuwa nimemake associate creative director. In 9 years kutoka zale nilianza advertising, nilikuwa nishakuwa creative director, executive creative director.
Ilikuwa Scanner ama? Ulianzia wapi?
Nilido Ogilvy, the original Ogilvy and Mather, ONM.
Oh, Ogilvy. Okay. Okay. Yes.
Nikasukuma hiyo ONM, nikasukuma ONM. Sale nilicome back, nilirudi McCann. Nikado McCann, ilikuwa kwa hiyo Scan Group, the bigger Scan Group.
Okay.
Alafu nikaenda Scan. By the time nilikuwa nafika Scan Group, saa hiyo in fact nilikuwaga executive creative director 17 African markets. Si ndio nilikuwa na do Mamas, if you remember.
Oh. Yeah.
Si ndio nilileta Mamas awards huku. Mimi nilikuwa nipelepeleka kina Nameless na kina Amani kurecord na R.
Okay.
Kelly. Hizo zilikuwa sasa hiyo ndio time nilikuwaga advertising hiyo time.
Oh.
So hiyo time niliuse kugrow career kwa media, communication, advertising.
Oh, hiyo time ndio kaanzisha saa Transcend Media.
Okay.
Alafu sasa ndio tukakam tutaanzisha Transcend Media.
So hapa Transcend ndio mlipatana na mkurugenzi ama?
Mkurugenzi nilikuwa nataka, tulikuwa tunampea offer akuja to work kwa agency. He was already doing good stuff.
Yeah.
It's very good stuff. Na unajua Abel creativity man iko level ingine, but more than creativity, ile kitu Abel alido ni kuprofessionalize gig yake.
Yeah, najua.
Abel iko mahali alirealize talent haitoshi.
Yeah.
Because kuna wasee wengi sana wana talent, lakini kaa hujai professionalize kuwe sasa hii ni job job. Alex na nani na director Phil waliweza ku professionalize hiyo skill.
Philip, yeah.
Na pia hiyo part hakuna watu wengi huongea hiyo part ya storytelling. Najua kila society bana ina need ma storyteller, because in the absence ya hizo ma story utafidiwa tu, utafidiwa.
Yeah.
So unakuta yani a whole generation imegrow na series, imegrow na mamovie na wana narrative yao. So it means your country will always play second fiddle kwa community ya nations.
Okay.
But sahii unaona msee ka Abel na storytell, msee na celebrate pia sana Bien, because Bien unaweza tell.
Hey, Bien anadu vitu zingine jo mpaka tuko tu zile za kasa hizi. I think wako on tour in Paris na Matata.
Ni France. Alafu anaenda ni Netherlands. After that.
Yeah, Matata.
Bako Europe tour.
But you've got to give it to him because si tulikuwa kwa industry, Rapcha unakumbuka
Bako Europe tour.
Yeah.
siku za ma Five Alive.
Yes.
It took Eric Wainaina kwenda US kuacha hizo stories za maboys to men.
Yeah.
Yeah. Ma R&B.
Nakumbuka mi nikiwa high school, ma R&B sijui nini kilami kilami ndio ilikuwa Five Alive.
Yeah.
Eric tulienda tukamkuta tukiwa na Ridiculous. Kwa hiyo album yake ya first Sawa Sawa, utakuta interlude za Ridiculous kali. Hebu get hiyo album inaitwa Sawa Sawa. Iko na ma interlude kali sana za Ridiculous.
Okay.
Tulirekodia Boston. Tulikuta Eric huko. Eric anatuambia, boss, mi nilicome to the finest school ya music in the world. Huku ndio nimegutuka, yani mi siwezi kuwa Boyz II Men. Hata nikawa na kizungu gani na nikuwe na melody gani. Hapo ndio Eric alianza kuimba. Sasa unaona amerudi maretwari ya kuu, amerudi ma culture culture.
Oh.
So what Bien is doing, ukiangalia hiyo art yake, anatupea sound fulani.
Nchi ya kitu kidogo. Yes.
Yeah.
Na hiyo sound haiko mbali sana na matindikti na maisukuti huko. You can tell he's digging from a very deep well, a very deep cultural well.
Na Sauti Sol inawezaga kupackage hiyo kitu, unakuta yani ni sound una associate with. Wausemanga kitu yako cultural iko kwa DNA yako.
Yeah.
So wewe kaa ni mhala, uende ujikute mahali katindikti kapigwe, utakuta umeshekizwa mabega, ujui ni nini na happen. But conceptually kuna theory to it. Ile wanaitanga the Gutenberg parenthesis, ile inasema what you are is embedded in your DNA. So ile kitu watu wako walikuwa wamebelieve from the past uaga ndani yako na inaweza reawakeniwa anytime ikitriggeriwa. So ndio unaonanga kitu kama msee anataka kukuoppress hukujaga na education ya kukutoa hapo, religion na information itakutoa hapo.
Yeah.
So Bien mi namcelebrate sana na hiyo effort yake. Huo msee anado vitu za maajabu na wase wengi sana. Ukiingia kina Abel tumewataja, kuna mtu wangu yani huo pia goat fulani TJ Shiti pana.
Yes.
Hey, DJ,
Yeah. Shiti ni serious.
ako.
Iko character ameleta hiyo rapture naielewa, hiyo ni character ingine ya
Mm.
Yeah.
mtaa yetu sana.
Mm.
Shiti amevaa kilemba na suti fulani,
Eh.
Yeah,
Yeah.
iko character ameleta
ule nini?
Omwami lazima.
Omwami.
Yeah.
Unajua omwami lazima wakuwe represented.
Wase wako out there wanado
Mi
Yeah.
vitu bigi,
Mm.
guzio.
but nilikuwa naleta hiyo point tu kwa hii story ya podcast, the place for storytelling.
Yes.
A country that is not having a conversation with itself is being fed with conversations that are not its own.
Alafu kitaka kujua the power of internet, ukicheki vile kwa tunabonga, angalia hizo akina Kamam, to Anasto, ni Anasto to Disco Matanga.
Yeah.
All this is because of the internet. Look at how many jobs this creates.
You got.
So that's why ukiona ile time nilikuwa nakwambia, like every time we feel like watu wanatry kucontrol that, they don't look at the impact. Let's not look at the political insults and hizo. Mupatianaga story, kuna msee fulani uitangwa James Kenywa. James Kenywa waga kwa comments za Iko Nini like every day. Wacha comment na kuwaga nini? Mwaf tombwa, mwaf katombe mamako. Inakuwaga, and I always leave him there because nataka kuonyesha wasee such clowns will always exist.
Yes.
And don't usisahau, I'm not a public official. I can always block him. Simblockigi. Mm. Kusho ushindo kwa nini msanii block. So kilenza taka the political class kulani hizo matusi zitakuwa. Let's not kill the chicken to whatever because someone played with the eggs. I don't know if that makes sense.
Yeah.
So internet ni so powerful. Hizo akina nini, hizo jobs zimecreatiwa na akina Butita, zikacreatiwa na akina Abel. All those has been courtesy of internet. Let's not kill that because maybe politically kuna hizi matusi na ujinga ka hizo zitaendelea, hizo zitaikosa. So acheki, so at least mkikuwa vile tu umesema,
Kwa hiyo story mna activist kwa bunge. Kuna mtu atakuwa activist kwa bunge juu ya hiyo story.
yeah.
'Cause mi naelewa value ya content creation.
Yeah.
Ika so happen ati by whatever means God amewezesha mi ndio na chair
Mm.
Yes.
hiyo kamati.
Mm.
And vitu zile zina happen, usione ni kaa ni vitu ndogo.
Mm.
Even na kale kafight tuliona tumepiga ile ya royalties before the close of the last bunge, ukikumbuka saa zile tulikuwa nasema hiyo share ya royalties bado hatujafika mahali tunge want, but it makes sense for the creator.
Mm. Mm.
Yes.
Ile revolution inaenda ku happen if we get it right. Na hii connectivity, nimekuambia 100,000 kilometers of new fiber, 25,000 hotspots za wifi, 1450 digital innovation hubs saizi inajengwa. The first 47 zishaanza, one in every county. Hiyo revolution italetwa na hiyo kitu for two things: content, actually tuseme tatu: content creation, gig economy na kufeed data yetu kwa internet.
Yes.
Juu tukiwa absent kwa internet na data yetu, tutarecoloniziwa.
Yeah.
Because ile ya kwanza ilikuwa gani? Kufight ya space, hizi maborder. Hiyo ndio ilikuwa colonization kwa hiyo territory za maborder. Ile colonization inacome hizi ma revolution ya hiyo shamba iko katikati ya masikio, na kuna msee ako na haja sana nayo.
Yeah.
Ukiangalia narrative making imekuwa ni industry globally, 'cause kuna msee ako na haja na ile story iko hapo ndani. So naweza like kuwa a cautious optimist na Kenya mahali inaenda.
Yes.
Okay, yeah. So ni time yetu ya kumalizia, alafu ni vipoa kabisa umetokea. Nilikuwa naogopa maybe ushaionaga kuna time tumeanalyze hiyo story yako ya parliament ukashindwa juu ni gani hizi.
Niliona hizo kuwekelewa nyahunyo
Yeah. Yeah, kuwekelewa. Alafu
Si uzi analyze zote zote.
kitu moja ilibambaga na Rapcha, and I think tutamaliza na hii ni kuna kitu moja tulikuwa tuna joke juu yake. Tunasema that sijui kwa ushaisikiaga, kulikuwa na hii joke ya kitambo, niko sure ushaisikiaga. Pole na kupeleka mbali kabla ni kwa understand. So kulikuwa tena msee alikuwa anaitwa, alikuwa anaenda one of the campuses. It's a fake story. Ati alikuwa anaitwa Tom Barasa.
Bayeye.
Na Bayeye. Kulikuwa na either Bayeye ama Barasa. So si tukaanza kukame up na Lam Barasa. So msee anaitwa Lam. So with that in mind, Rapcha waga na joke ingine ati ile msee akidukitio kijingo kuza, ameilamba design. Ameilamba design haina wengi.
Design aina wengi.
Design moja jo.
Yeah, jo, so tuna hope hatutakuona ukilamba design haina wengi because bana, this is the sort of MPs tukifikiria juu ya MPs, sufikiriaga juu ya this sort of reasoning, not hii reasoning si uonaga hii ya mbele ya umang'aa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, tunataka waseona they see the vision. So
Haina
Yeah.
buda,
pressure.
Big up.
shukran jo. Na
Big up.
Mi nashukuru
Thank you.
Big up.
na vile imalizie tu mahali tulianzia.
yeah.
Hiyo podcast ni Iko Nini.
Yeah.
Mi nafurahi kumeet Ian, but Wakenya hawajui ile power iko kwa hii room leo.
Yes.
Yes.
Kuna majenzi pengine hawakuwa na Rapcha.
The
Yeah.
Prime, the scientist.
scientist. Wachanue kwanza.
Na akiwa Lambert Wekesa
Wachanue kwanza.
Yes.
pia vioja mahakamani.
From black and white.
Bro.
From black and white.
Kuna msee ajaiona Rapcha at his finest.
Yeah.
Kuna msee ajui genius ya Mwaf.
Yes.
Yani ilikuwa inabidi si wenyewe tuna pause kujiuliza kayo ni brain ya mtu ina process hizo ma lyrics hivyo na hiyo flow. Na once in a while unafaa ushtuage watu hii unawa freestylia. Juu
Hiyo kitu nataka tizi. Siku hizi hatupigi tizi.
hii story unaonaga hii comedy iko na Rapcha, comedy iko na Mwaf, intelligent comedy na hiyo flow na kila kitu.
Eh? Yeah.
Hivyo ndio nilikuwa naambiaga wasee kitambo, wale wasee walikuwa unajua watu chukuliaga comedy ati yeye akitaka kutukana na kuitaga comedian. Unajua sasa hiyo hata yani hata huwezi kuwa offended.
Yeah.
Because when you think about it, uangalie wasee hao kina Njugush au tunasema kina Shiti, you have to be so intelligent to act that stupid.
Yes, to come up with that shit. Yeah.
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 Itabidi unakuwa we ni level ingine juu unachukua comedy ni
Level.
Pepo za ring light, eh?
nini? Comedy ni kuchukua vitu mbili hazirelate, si ndio?
Yeah.
Comedy ni kuchukua vitu mbili hazirelate, intelligently unaziconnect, zina
Yes.
Yes.
produce emotion na reaction.
Mm.
So huo msee anachukua kitu ya kawaida kwa life, anaisuka kiu DJ Shiti, ina end up ni comedy. Hiyo brain man.
But pia wewe juu kika mtu ya skiti yako moja sitaisahau ni ile.
Mene the three.
Ile ilikuwa ni
Mene the three.
hiyo ilikuwa ni kihika.
Naivety of youth.
Lakini ile ilinibamba of course ilikuwa connected to Eastlando. Kuna ingine mlienjoy Gimwenje. Unajua mimi nilikuwa nimechukia hawa mabuda.
Njeuwe ile. Njemu alikuwa MP wenyu.
Azi, mi MP wetu alikuwa ni kamanda. And that's why sibambiki kumuona akimove around in these
Oh, starch.
Kuna siku kamanda ametandikwa right ingine, si ndio?
teams.
Kuna amepigwa ngumi sijui na nani.
Ai. Huyo msee ametupeleka Githare mbio ingine.
Hizo politics za vita hizo.
Hao ndio mabuda.
Yeah.
Au, mpaka huo madha mwenye mlikuwa
Yes.
Hiyo time ilikuwa rough.
mnarun naye. Because Nairobi ilikuwa sasa you guy magoons wamepungua. Acha niseme ukweli.
Hiyo time ilikuwa rough.
Yeah.
Hawa si wote walikuwa magoons. Mwenje alikuwa goon.
Unajua huo ni Njemwe na yeye kwanza alikuwa na declare.
Kamanda ule madha alikuwa goon.
Ako na jeshi. Ako na jeshi.
Yeah.
Kuna buda fulani alikuwa hapa.
Jana alikuwa na kamjeshi ama ilikuwa?
Alikuwa ajua si tulikuwa Dago si wote.
Huyo madha alikuwa na jeshi ya Dago. Ukikuja Lang'ata constituency kuna Raila Odinga kwa hizo area. Ukivuka hii side ingine ya Kamkunji sikumbuki ni nani.
Constituencies zilikuwa 8.
So hawa si wote wenye walikuwa na sisi kama maboys in that election 2007 tulikuwa tunataka watoke wote.
Yes.
Unaona?
Wewe umesahau. Hii yote ilikuwa Dago.
Yeah.
Hiyo side zote unaona mpaka West wapi zilikuwa Dago. Hapo ilikuwa election ya 88.
Yes.
MP wetu alikuwa Njoroge Mungai. Nadhani aliluziwa election. Lakini ndio time Dago iligawa, hii Dago ikakuja hii side. Alafu kukakuwa na constituency mpya inaitwa West.
Westlands.
Westlands waka elect Mwindre fulani anaitagwa Wolji. Amin Wolji.
Namkumbuka.
Yeah.
Amin Wolji hakuserve term. Term yake ilikatiwa, I think alidie.
Kuliingia buda fulani, sasa alikuwa kijana. Alikuwa sani ya seneta fulani, seneta wale maoriji wale.
Ah, nimemezea buda.
Ametoka Kitale, Trans Nzoia. Kuliingia msee anaitwa Fred Omulo
Gumo.
Gumo.
Fidelis Gumo.
Gumo.
Mm.
Hiyo raha ilienda gapi? Ilikuwa refu.
Kaa ngumu kama ngumu.
Hiyo raha iko.
Bro. Ilikuwa big hicho,
In fact hata umenikumbusha ule msee nilikuwa nasahau.
alikuwa kama msee iko no, ile raha ilikuwa big hicho ilikuwa.
Ile raha nakwambia ilipigisha Ridhe Isich. Alikuwa anaitwa Nyaga.
Nyaga.
Original goon. Watu walikam akawaambia mnataka namna gani? Mtu wangu unajua mtu, that's why nilisema napiga pira haya because wale maboi wote walirana mabuda.
Eh. Eh, waliachaga.
Huo buda alikuwa mapengo. Na I think hiyo mapengo aling'olewa sababu ya huku.
Hiyo ilikuwa nani?
Alipigisha ridhe mbili.
Norman.
Hey.
Brother yake sasa
Oh.
You guys, alipigisha maridhe.
tukiwa ODM, brother yake alikuwa kwa Pentagon.
Alikuwa ni noma.
Yeah.
So siku fulani ikakuwa lazima kukuwe na meeting naye.
Joe.
Brother yake alikuwa anaitwa Joe, Joe Nyaga.
Eh.
Hiyo mkutano Junior alikuwa na host. Ali host kwanza Kamu constituency ya brother yake.
Mm.
Wajua alianzisha hiyo speech aje? Nimekuja hapa na mjue mimi ni ule Nyaga msuri. Nyaga mubaya mnamjua bro yake.
Yeah.
Hiyo ya West Rapture nakwambia imta.
Huyo wa West naye alikuwa anajulikana ni goon.
Sio ilikuwa perennial wana run na Betty Tet.
Yes.
Yeah.
Mm.
Kambi ya Betty Tet ilikuwa inakwambia hata kuweka poster ulikuwa unaweka kama unakimbia. But legend ile ilikuwa inasemekana, legend ilikuwa na hiyo story iko na ukweli fulani.
Yeah.
Ilikuwa inasemekana Gumo alikuwa na 28 half brothers. Brothers and half brothers. Ukweli ya hiyo story mimi sijui. Lakini ilikuwa inasemekana kwa hiyo mbogi yeye ndio alikuwa shortest.
The legend. Na vile alikuwa mrefu.
Wale wase mlikuwa mnaonaga wanakimi
Umechiki vile umesema juu yake, the first thing usema alikuwa mrefu.
kimsi.
Ai, Kimse.
Yeah.
Sasa mabro wako hivyo, hiyo tawa ikaliki.
Ai.
Juu yeye ndio komanda wa jeshi la mzee.
The fact that Nairobi tulitoaga hawa wasee wote because kila mahali ilikuwa ni goon. So unaona huyu alikuwa Kamo, huyo buda nakwambia. So huyo mwingine naye ukienda D unapata kuna mwenje jo.
Rapcha niite tuongee siasa ya
Time ya election
Yeah.
tuongee evolution ya siasa.
unacheki hiyo uchaguzi hiyo mlipiga hiyo ya 2007.
Yes.
Kuna maboy wengi sana hawakuvote.
You know that.
Wale watu tulikuwa young hiyo time because ilikuwa ni goon empire. So nakumbuka vile nilikuwa nakwambia raia ilikuwa inakaa na vote
Ilikuwa
Mm.
and then wanabaki wakiwa magoon.
Kuvuruga.
inaitwa siasa ya ora ora.
Mm.
Yes.
We uko mbioni tu, uko mbioni tu. Lakini pia hiyo ni naivety of youth.
But mlifanyaga po wale wasi wote walikam through. I think Mdomo Bagi alikuwa anasimama Emba. Sijui kama ni Emba ama ni Kamo.
Kanjo Kamu
Kamo. Alikuwa try kutoa ule budo wa Kamo.
Jairos na yeye alikuwa Jairos alikuwaga
Alikuwa Emba.
Emba.
Alikuwa Emba.
Alafu wasanii kila mahali walikuwa wamewahi. Pia ama vijana hiyo time waliingia kwa hii vijana utugutuke, kina Mweke waliingia, tukikuja kumalizia vijana tugutuke, kina Mweke, Kimani Ichung'wah, Kanini Kega.
Yeah. Yes.
Mm.
Lakini hiyo tulikuwa tushafanya ki movement, sasa tunakuja kumalizia.
Mm.
Hiyo time if you remember ilikuwaga vijana tugutuke ni time yetu.
Yes.
Ilikuwa generational
Nakumbuka poa sana.
Mm.
transition.
Mm.
Yeah.
Tukasema hii hatutaipeleka kwa street, hii tutaipeleka kwa ballot.
Mm.
Yes.
Tukaenda tukaokota hizo kura 2.4 million new votes. Tunaingia ile election, yani tumekuja kusafisha. Tulienda kwa Raila tukamwambia we are coming to make you president.
Mm.
And president we made him, by the way.
Eh?
Alafu
Mm.
Agwas, eh?
bana hizo rally pia zilikuwa zinaweza.
Zilikuwa zinaweza na mimi every time nikiangalia Nairobi, that's why nilijam na Sakaja. Because mi najua mali Nairobi imetoka. Ilikuwa tu ni war. In fact wase wa young hawange vote. Ilikuwa ni ngumu sana wase wa young kuvote.
Mm. Good Empire.
Ilikuwa ni seriously good empire. Uende uhame Starehe uende Lang'ata, hakuna kitu umechange.
Mm.
Gunziz.
Uhame Lang'ata uende Dandora utapatana na magunzi wa huko sijui ni wanani.
Yeah.
Tuite Rapcha tuongee story ya siasa sasa, siasa.
Inafaa unajua siasa za Nai, we
Yeah, hiyo story ya siasa ni
Alafu tujie
the fact that nilikwambia Dago ilikuwa inaonekana ni iko ocha kidogo is because at least ule mother kwa hiyo jeshi yote huo mother tu ndio alikuwa at least.
na ilikuwa ocha pia.
Mm.
Lakini usitake kuchapwa na madha kwa siasa.
Calm.
Lakini vile alikupeleka teke ni pia nilimuogopa.
Wacha tuseme, wacha nisiseme kesi yangu, mimi nasema generally.
'Cause your violence.
Mm.
Mm.
Kwa hii siasa,
Mm.
wamadha utandika watu alafu wanakuja kwa kamera kulia.
Mm.
Yeye ndio amekutandika, lakini hakuna mtu anaweza ona uguni ya umadha.
Anasema vile unamsumbua.
Eh.
Hiyo Inakuwaga hatari.
Nilimuogopaga ile time alikuwa attack because nakumbuka hata niliongelelea hiyo story.
Yeah, 'cause you.
Hiyo story hata tusirudi huko. Hiyo ilikuwa ya hiyo time.
Yeah.
Ilikuwa yani opportunity fiti sana kwa hii
Yeah.
Yes.
podcast. Na look forward yani kurudi. Tuna
Yes.
Yeah, uko welcome, uko welcome.
conversations za art space tuna need ku have, tuna
Yeah.
Yeah.
conversations za siasa. Pia tunafaa kuexplain pia, si wenyewe tujiexplainie vile tulijipata hapa.
Yes.
Juu hizi vitu it's not the making of 2.5 years. Kuna vitu tumedo for 60 years as a country zinakuja kumature sahi na zina inform some of the anger ile iko sahi, zina inform some of the loss of trust.
Yes.
Vitu ziko 6 decades old.
Yes.
Na maybe hiyo ni conversation tuna need ku have.
Yes.
Okay. So nini, yeah, na after hapa msianze story ingine. Vile umesema kanini kiaga nimeanza kucheka. 'Cause Ian kuna time ashaituambia ati kuna best yake alikuwa anaambia dem ati ana deki,
Anaitwa Sami. Sami Kuria.
ati deki yake si bigi lakini nikanini kagoroki.